Masi ukinikata kichwa leo hivi na wewe. Nikudanganye. Kichwa yangu nitoka yote. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika YouTube tuweze kuanza ibada za Yesu Kristo siku ya leo. Siku ya tatu ya kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo popote pale ulipo tu. Jamani. Tuweze kuanza kwa pamoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mahali Yesu Kristo hapo, yupo tu. Anaponya na anakomboa watu wake. Jamani, jana ikiwa hiyo clip hata kama itaenda itaenda tu, mtaipata hapo katika YouTube. Kunaye mtoto ambaye aliletwa hapa kutoka shuleni ameteguka mguu. Wao walisema ameteguka, wamemfanyia first aid huko. Aliletwa hapa na pikipiki na kufika tu, huyo mtoto alianza kutembea. Amen.
Amen.
Kwa nini? Wanasema mahali uwepo wa Yesu Kristo upo, upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upo tu. Na ndipo wanasema ya kwamba jamaa, ule mtoto alitembea vizuri hata kabla hatujaanza kutumia damu ya Yesu Kristo. Mapema alikuja hapa na pikipiki na hakuwa anaweza kusimama hata kutembea, analia tu. Amen. Lakini alipofika hapa jamani, mimi nilimwambia panda hii madhabahu yangu, tembea hivi, rudi hivi, na akaanza kutembea. Amen.
Amen.
Wakati damu ya Yesu Kristo tulipotumia damu ya Yesu Kristo hiyo jana jioni, iko clip hapo, ule mtoto alitembea na leo hii ako shule. Amen.
Amen.
Si Yesu Kristo ndiye anaunganisha na anaregesha uhai kwa mifupa na muscles na jamani, nafsi zote zinapata uhai. Amen.
Amen.
Akafanya huyu mtoto leo ako shule vizuri sana. Sasa akatuambia jamani, si mwalimu ataona ni kama nilikuwa nimefanya mchezo. Amen.
Amen.
Tukamwambia jamani, akikuuliza ulipelekwa hospitali gani, mwambie kanisani, hapo hapo ndipo uliponea. Amen. Si yeye ndiye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye ambaye anaponya, yeye ndiye anaregesha uhai kwa nafsi na kwa mifupa ya mwanadamu. Amen.
Amen.
Viungo vyako ambavyo vimekuwa na matatizo, Yesu ndiye anaviponya mwenyewe. Amen.
Amen.
Sio mwanadamu. Ako hapa yeye mwenyewe anatembea kwa hii madhabahu yake kila saa na kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Masala niweze kumwabudu Yesu Kristo hata kwa nyimbo mbili tu, sababu masaa imeenda jamani, nyimbo mbili tu, alafu tuweze kuchukua hii clip ya leo masaa haya kwa ajili ya kwanza imeshaisha. Jamani, wale ambao walihudhuria, Mungu wa mbinguni awabariki tu sana. Vile vile ambacho amekifanya hapa atakufanyia wewe pia. Amen.
Amen.
Sio kwako tu, si wewe peke yako ambaye unasema kwamba uko na matatizo. Mwanadamu anapitia mapigo na jamani, sio kupenda kwako. Roho ambayo imekuvaa imekufanya mtumwa uwe unatatizika tu na unamapitia mapito makali. Je, unaenda wapi? Utamwambia nani haya yote kama sio Yesu Kristo? Amen.
Amen.
Wanasema mahali Yesu wa Kristo wako, wewe nenda hapo. Jamani, wanasema sio shauri yako uanze kujiuliza nimeenda nitaishi vipi? Sikia, Yesu hapo anakubadilishia, hapo anakupatia uhai, hapo unapona, hapo ni kazi ya Yesu Kristo. Ukifika kwenye madhabahu akuponye mwenyewe, ni kazi yake. Amen.
Amen.
Akuweke huru na akufanye kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amueni leo mtakayeinamia, mimi na nyumba yangu nitamuinamia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamuinamia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia,
Amueni leo
mtakayetumikia, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia, amueni leo mtakayetumikia, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia,
Ninyi amueni leo
mtakayetumikia, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Mtakayemuinamia, amueni leo mtakayeinamia, mimi na nyumba yangu nitamuinamia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamuinamia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia,
Ninyi amueni leo mtakayetumikia,
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Yale usiyoyaweza Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyaweza Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyaweza Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyajua Yesu ayajua.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyajua Yesu anijulisha.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale yamenishinda nimemwambia na ametenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyajua Yesu anijulisha.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale yamekushinda mwambie Yesu atatenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yapi yamekushinda mgeukie na atatenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale usiyoyajua mwambie Yesu akujulishe.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale usiyoyajua mwambie Yesu akujulishe.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale usiyoyaweza mwachie Yesu na atatenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale usiyoyajua mwambie Yesu akwambie.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale usiyoyajua Bwana na akujulishe.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale yamekushinda mgeukie Yesu yuko hapa.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale yamekushinda mwambie Yesu atatenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale yamekushinda mwambie Yesu atatenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale yamekushinda mwambie Yesu na atatenda.
Yale nisiyoweza Bwana ayaweza.
Yale yamekushinda mwambie Yesu atatenda.
Yale nisiyoweza Bwana ayaweza. Nisiyoweza Yesu ayaweza.
Mtoto wako, iwe ni mama mzazi, hakuna mtu anajua ule uchungu uko nao ndani ya moyo wako.
Siri ya machozi yangu ni wewe wajua.
Mapito yako ni yako peke yako. Ukiteseka unateseka peke yako. Wakati ambapo unalia usiku wa manane uko peke yako tu.
Siri ya
Wakati unaoteshwa ndoto chafu uko peke yako.
machozi yangu ni wewe wajua.
Wakati ambapo unapitia mapito na machungu ya moyo wako, jamani, uko peke yako. Mumeo hata umwelezea hawezi akaelewa.
Siri ya
Mke wako unampenda hata umwelezea hawezi akajua.
machozi yangu ni wewe wajua.
Unapitia peke yako tu. Yesu Kristo anajua yote ambayo unapitia tu, anajua.
Siri ya machozi yangu ni wewe wajua.
Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua, Yesu.
Siri ya machozi haya ni wewe wajua.
Mwanadamu utamgeukia nani? Utamgeukia nani hapa chini ya jua?
Siri ya machozi haya ni wewe wajua.
Fungua moyo wako tu, mwambie Yesu, sababu mahali yako yupo, anajua na anasikia kilio cha moyo wako.
Siri ya
Anajua na anasikia kilio cha moyo wako.
machozi haya ni wewe wajua.
Ni yeye ambaye anajua mapito yako. Ni yeye ambaye anajua kukataliwa kwako. Ni yeye anajua ambayo unapitia katika ndoa yako.
Siri ya
Ni Yesu anajua watoto wako wanakupitisha mapito makali namna gani.
machozi yangu ni wewe wajua.
Yesu ndiye anajua. Wakati ambapo unalia, anajua hicho kilio cha moyo wako.
Siri ya kilio changu ni wewe wajua.
Haijalishi umepitia yapi, haijalishi yapi ambayo umeyapitia, mtu wa Mungu.
Siri ya kilio changu ni wewe wajua.
Wakati wanasema ukipata madhabahu mazuri pale Mungu wako, mwambie hiyo. Hiyo ya ndani, hiyo huwezi ukamwambia mwanadamu tu. Hiyo huwezi ukamfichulia mume wako.
Siri ya kilio changu ni wewe wajua.
Hiyo ambayo iko ndani ya moyo wako ni yako, mwambie Yesu anajua hiyo. Kwani Ana aliteseka, alichekelewa na Penina mke mwenzake na wake wenzake, lakini Ana alipenda mume wake Elkana, alimpenda Ana kiwango kikubwa, kiwango alimtolea dhabihu kwenye madhabahu ya Eli, lakini bado Mungu hakufungua utumbo Hana.
Siri ya kilio changu ni wewe wajua. Siri ya
Mungu amekufunga na yapi, mtu wa Mungu, ili upitie mapito makali mpaka upate madhabahu pale Mungu wako tu.
mapito yangu ni wewe wajua.
Halafu nenda pale kama Ana madhabahuni pa Eli, mimina moyo wako mbele za Mungu madhabahuni pa Eli.
Siri ya mapito yangu ni wewe wajua.
Ana alipochoka na matatizo na mapito yake, hakungoja tena dhabihu ya mumewe Elkana ifanye kazi.
Siri ya kilio changu ni Yesu wajua.
Alijipeleka pale na kamimina moyo wake mwenyewe mbele za Mungu, na akasema ya kwamba mimi mwenyewe naenda kunena na Mungu madhabahuni, na akamimina moyo wake mbele za Yesu Kristo.
Siri ya kilio changu ni wewe
Na Yesu kwa sababu anajua uchungu wa Ana, Mungu anaweza akakufungia yote, usije popote pale uendapo ukafunguliwa mpaka ufike pale yeye mwenyewe ushuka kwa nyayo zake, na yeye mwenyewe atakufungua kwa urahisi tu.
wajua. Siri ya kilio changu ni
Ni wewe wajua
wajua.
siri ya machozi yangu.
Ni wewe wajua. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua.
Baba yangu, nakushukuru. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, hebu fungua kinywa chako na mwambie Yesu
Siri ya
hiyo siri ya moyo wako ya ndani ambayo huwezi ukamwambia mume wako, huwezi ukamwambia mke wako, huwezi ukaambia rafiki wako wa karibu, huwezi ukamwambia yeyote.
machozi yangu ni wewe wajua.
Hiyo imekuwa siri yako. Wewe unajua ambacho unapitia, unakijua vizuri sana, matatizo ya moyo wako unaijua vizuri. Hauwezi ukafungua kinywa chako na kumwambia mwanadamu kwa sababu inakaa ni aibu.
Lakini wakati Mungu unafika mahali yuko, Mungu ajui aibu. Anajua ya kwamba unateseka na ndoto mbaya usiku wa manane, maroho inayokutesa wewe unajua, na Mungu anajua hiyo ya ndani hiyo ambayo yeye afichiki ndiye. Bwana Yesu ni wa ajabu. Tenda Bwana Yesu kwa nguvu zako masaa. Yesu wangu, tembea ndani ya watu wako Bwana Yesu mfalme, ukawafungue kwa utukufu wako Kristo. Yesu wangu, ukafikie watu wako kiwango cha ajabu masaa na majira haya, masaa ya mfalme wa amani. Tazama machozi ya Bwana Yesu mengine inatoka kwa ajili Bwana Yesu mfalme wa amani, wamepitia mapito makali, wamekataliwa wengine, wengine wamekataliwa hata na wapendwa wao, wamekataliwa hata na mandugu na madada, wameachiliwa roho Bwana Yesu ambaye mapani, roho Bwana Yesu ya kukataliwa tu, rejection na uliko ilikotoka, hawaelewi chochote.
Usiyefananishwa na usiyelinganishwa mfalme. Katika ninakuabudu nikisema ni asante. Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, wavue mwanadamu roho iliyomvaa masaa haya na majira, in the mighty name of Jesus.
Ninakuabudu nikisema ni asante kwa yote Baba yangu, mfalme wa falme, chini ya jua sijamwona mwingine kama wewe Baba.
Wavue Bwana Yesu aibu zote katika jina la Yesu Kristo.
Nikiomba ongezeko Yesu wangu, nikiomba Yesu wangu masaa haya Yesu wangu, ukaniondolea yote yasiyokuwa ya kwako katika jina la Yesu Kristo.
Chochote kilicho ndani ya mwanadamu Bwana Yesu na kivuliwe, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, ondoa Bwana Yesu ndoto chafu ndani ya mwili wa mwanadamu.
Asante Mtakatifu wa watakatifu, niseme nini niende wapi Yesu wangu?
Baba, mwanadamu haukumuumba kwa ajili Bwana Yesu akateseke chini ya jua. Haukuumba mwanadamu Bwana Yesu mfalme wa amani apitie mapito makali na matatizo ndani ya moyo wake.
Usiyelinganishwa, usiyefananishwa, ninakuabudu nikisema ni asante. Na nami Yesu wangu masaa haya nisamehe kwa yote nitendavyo chini ya jua Yesu wangu, kutembea na mwingine Yesu wangu, ondoa kuinama mbele zako na kukuabudu Yesu wangu Baba.
Uliumba mwanadamu Bwana Yesu mfano wako Baba, ili akafanana na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Wachilia roho wako Bwana Yesu masaa na majira haya. Tembea tembea Bwana Yesu ndani ya watu wako Bwana Yesu, waondolee giza yote ya kila aina.
Ondoa yote yasiyokuwa ya kwako Yesu wangu, nisamehe mfalme wa falme.
Weka alama yako, alama ya ukombozi. Weka alama yako, alama ya damu yako mfalme amani ndani ya maisha ya mwanadamu masaa na majira haya.
Yesu wangu, ondoa zote zisizokuwa za kwako Yesu wangu, nikikuabudu nikisema ni asante.
Badilisha roho ya mtu masaa haya Bwana Yesu.
Na nami Yesu wangu, na nami Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Ondoa uchafu, ondoa aibu zote, panguza mwanadamu machozi, vilio vifike kikomo.
Asante kwa masaa haya Baba, uweza wa yote Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Matatizo ambayo amepitia na ifike kikomo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
Mtakatifu wa watakatifu, niende wapi Yesu wangu, nikimbilie wapi? Katika jina la Yesu Kristo.
Maroho iliyojitwalia, roho iliyojitwalia mwili wa mwanadamu, roho usiku wa manane, maroho ya usiku, falme zinazotesa mwili wa mwanadamu masaa haya na zing'olewe.
Asante Baba yangu, asante kwa ukuu wako Baba, kwa utakatifu wako nasema ni asante Baba, katika jina la Yesu Kristo usiyelinganishwa Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Madhabahu yote na ivunjwe na kila roho ivunjike, kila madhabahu ibakie mavumbi katika jina la Yesu Kristo.
Ondoa yote yasiyokuwa ya kwako, ukiendelea kwangu Yesu wangu Baba, na roho Yesu wangu Baba, hasira zisizo na Yesu wangu Baba, nasonga Baba yangu, twaomba kwa yote, ninaomba ulinzi Yesu wangu, ulinde kwa wanangu mfalme wa falme, ulinde kwa chakula wanapokuwa shuleni, ulinde kwa chakula Yesu wangu wanapokuwa shuleni, ulinde kwenye maombi wanapokuwa pale walipo, katika jina la Yesu Kristo.
Iteketee kwa moto na anga zote zitii Yesu. Yesu ukiwa ndio unayetawala madhabahuni pako Baba, anasema we ni Mungu wa maajabu, tenda Yesu wangu, tenda ni kwa utukufu wako Rabi. Yesu wangu, Bwana Yesu, mapito ya Bwana Yesu ibakie Bwana Yesu vile Ana ilivyobakia madhabahuni pa Eli. Bwana Yesu, Ana alichoka na mapito, alichoka na kuchekelewa.
Baba yangu mfalme wa falme, najua Yesu wangu Jehova, hakuna jua Yesu wangu Yesu mfalme wa falme Yesu wangu, ponya completely katika jina la Yesu Kristo.
Mwanadamu aibu zikimpata, Bwana Yesu mfalme amani anakutafuta Bwana Yesu hata katika roho na kweli, ambapo Baba uko mfalme amani, na Bwana Yesu uko popote pale chini ya jua.
Asante kwa yote Baba, ukamfanikishe Yesu wangu Baba.
Yesu wangu, kinywa chako Bwana Yesu uliniambia kwamba haupatikani popote pale, ni pale tunajitwalia Baba, unaweza kushusha nyayo zako na kukomboa mwanadamu.
Yesu wangu ukawe na mpangilio wa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa Yesu wangu Baba, nikaweze mfalme wa falme kutenda yako Yesu wangu bila kusumbuliwa na chochote.
Bwana Yesu, nimekuona ukikomboa watu kwenye madhabahu haya, nimekuona watu wakija madhabahuni wakikulilia Baba, na unawabadilisha Bwana Yesu, unaondoa ndoto chafu zote za kila aina.
Yesu wangu Baba, unaweza yote, tenda Yesu wangu jinsi upendavyo, nami masaa haya mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo.
Madhabahu ya baharini inawapa watu Baba na kuwafanya utasa.
Asante katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, ukiondoa mfalme wa amani, nimekuona Bwana Yesu ukibariki mtoto Bwana Yesu tasa na mwana, baada ya kukaa Bwana Yesu akitafuta mwana miaka 23, Yesu wangu ukampata wana wawili wa mapacha Baba, ukampa Bwana Yesu kiume na kike Rabi.
Ondoa yote yasiyokuwa ya kwako kwangu Yesu wangu Baba. Asante mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninakuabudu nikisema ni asante. Tenda masaa haya Yesu, o mtakatifu wa watakatifu, usiyelinganishwa Yesu wangu, usiyefananishwa Baba, ninakuabudu nikisema ni asante.
Leo hii Bwana Yesu anakushuhudia Bwana Yesu madhabahuni pako, madhabahu haya masaa na majira haya Bwana Yesu, laana za nyumbani zing'olewe kwa uchungu.
Na nami Yesu wangu katika masaa haya, niondolee yote Yesu wangu asiyokuwa ya kwako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu mfalme wa amani, na kinywa vilivyonena laana na zivikatike. Yone mwanadamu Baba aliyefika madhabahuni pako masaa haya.
Asante Baba yangu, asante kwa yote Baba. Niondolee Yesu wangu matusi, tengeneza moyo wangu mashujaa wa Yesu wangu.
Yesu wangu, Yesu wangu, tawala zaidi. Yesu wangu, Yesu wangu, madhabahu ya Bwana Yesu ikatawale ndani ya mwanadamu na afunika na kivuli chako Baba madhabahuni pako uliye mtakatifu.
Hamna binadamu anayeweza Yesu wangu Baba. Jua Yesu wangu uchovu Baba, ninapotatisika Yesu wangu katika jina la Yesu Kristo.
Wachilia roho wako, roho wa uweza, wachilia roho wako kama moto Rabi, ateketeze madhabahu yote mfalme amani na maroho yote uliyomfaa mwanadamu.
Baba yangu mfalme wa falme, ninakuomba Yesu wangu, niongezeko Yesu, ongezeko kiroho Yesu, nguvu za maombi Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu mfalme amani, hata wengine walivaliwa tangu utotoni mwa mfalme na Yesu Kristo hawajaona amani.
Nguvu za maombi ukiondolea familia yangu Yesu wangu, mbele ya umasikini, laana talaka Yesu wangu, uzinzi nia mbaya Yesu wangu, ondoa yote yasiyokuwa ya kwako katika jina la Yesu Kristo.
Wengine Bwana Yesu alianza na mateso Rabi, hata katika umri wao wa ujana hawajaona amani Bwana Yesu, hawajajua Bwana Yesu mfalme amani, kitu kinaitwa amani ni nini?
Waondoa wote Yesu wangu. Asante mfalme wa falme kwa kuleta amani mfalme wa falme, amani ya kwako Yesu.
Hawaelewi kitu kinaitwa na amani nini. Hawajui kwa Bwana Yesu pumziko ni nini Rabi.
Ninaomba Yesu wangu, inua pale katika jina la Yesu Kristo.
Hawajawahi kamilika katika maisha yao, hawajawahi tawala hata kwa vyovyote vile Rabi.
Asante mfalme wa falme, wangu ni wewe tu Yesu wangu, katika jina la Yesu.
Masaa na majira ya Bwana Yesu. Namba 5 Bwana Yesu, achilia katika maisha kila mmoja wao, wapokee hiyo neema Baba, wakaweze kupata pumziko mfalme amani.
Inua Baba Yesu wangu, mtakatifu wa watakatifu. Asante kwa yote mtakatifu. Nena nami Yesu Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba mweza yote, ondoa Yesu wangu Baba, laana aina yote, chochote kinachofungwa kwa ajili yangu.
Namba 7 ikiandamana na wao, wakaweze Bwana Yesu mfalme kukamilika katika maisha yao. Bwana Yesu kimapato, kindoa, Yesu wangu kwa watoto mfalme amani, wabariki kimbilio langu na rafiki mtakatifu, tenda kwa utukufu wako, wakatawala nambari 12 ikandamana wao mfalme amani.
Baba yangu, naomba ulinzi kwa kila mtoto, kwa ajili ya maso ya kutoa mfalme wafalme, katika Yesu mfalme wafalme wangu, Yesu wangu Baba, yote ambayo imetoka kutoka madhabahu yako Yesu wangu, nasema ni asante, umeweza yote Yesu.
Vile ulivyo Bwana Yesu, wewe ni mfalme mtakatifu. Yesu wangu, nimekuona ukitenda mfalme amani. Hata sasa Bwana Yesu, tenda kwa utukufu wako, kimbilio langu na rafiki yangu.
Baba yangu, mfalme wafalme, wewe ni mfalme Yesu wangu, natamani nikaifanye mbele ya tatizo lolote Yesu.
Yesu wangu, sikia kilio cha mioyo yao, tazama machozi yao Bwana Yesu, mioyo yao imebeba uchungu na uzito.
Asante kwa yote Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa yote, ninasema ni asante Baba, wewe mweza yote.
Bwana Yesu, wamepitia madhabahu mengi, wengi Bwana Yesu wameombewa hadi wamechoka, wamepoteza amani Baba, imani hawana Bwana Yesu.
Asante kwa katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Yesu wangu lina nguvu uponyaji. Asante Kristo, asante kwa yote.
Lakini Bwana Yesu uliponiambia ni kwamba mfalme amani, madhabahu yako Bwana Yesu sio walio watakatifu.
Baba yangu mweza yote, tawala Yesu wangu, hii ni uwepo wako Yesu wangu kanisani, tukitoka jinsi tulivyoingia.
Madhabahu yako Bwana Yesu haya mfalme amani ni ya watu walio na matatizo Baba, matatizo ya ndoa zao mfalme, matatizo ya kifamilia Rabi, matatizo Bwana Yesu ya familia zao, matatizo ya ndoto chafu inawavaa falme za baharini Bwana Yesu, waume wa usiku wanaowatembelea usiku wa manane, ndoa zao zimevunjika Rabi.
Baba yangu, baraka zako tukatoke nazo, tukabebane Yesu wangu na baraka za kwako. Asante kwa yote katika jina la Yesu Kristo. Ninakuabudu nikisema ni asante. Nasi Yesu wangu katika masaa haya, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba masaa haya Yesu wangu Baba, nikiomba kwa ajili ya ndoa yangu Yesu wangu, ishaipone Yesu wangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu mfalme amani, mwanadamu hawezi akaelewa kinachoendelea. Anachojua ni kwamba anaota na maroho Baba, anaota maroho siyoelewa Bwana Yesu.
Bibi Yesu wangu akafunike na laini. Yesu wangu Baba, ukamwezeshe mwanaume Yesu wangu katika jina la Yesu Kristo.
Bali ti sauti yako masaa na iname mbele za Yesu Kristo.
Asante kwa masaa haya katika Yesu tembelea kwa watoto Yesu wangu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Mishale yote na ing'olewe katika jina la Yesu Kristo madhabahuni pako. Moto wake katikati ya habari uteketeze ngome zote, pete zote waliovalishwa na iteketee kwa moto masaa katika jina la Yesu Kristo.
Wachawi Baba hayaniweza Yesu wangu, nawaleta mbele za madhabahu yako Yesu wangu.
Majina yao ilikoandikwa na ifuta huko kwa jina la Yesu Kristo.
Baba yangu, gharama zozote wanayotegemea Kristo Yesu wangu akaulindwe na madhabahu yangu, ifunike na kivuli cha kwako Yesu.
Nambari iteme yote iliyomeza katika utukufu wako Baba, iteme watoto kwa kizazi cha mwanadamu, iteme yote iliyomeza in the mighty name of Jesus.
Asante kwa yote Yesu wangu. Niende wapi Yesu wangu? Katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, asante kwa yote.
Bali iteketee moto na watoto naregesha kwenye madhabahu yako in the mighty name of Jesus.
Nena nasi Yesu wangu nasi pahali hapa Yesu wangu, asante kwa ajili ya madhabahu yako, madhabahu ya New Life Yesu Altar Nairobi Kitengela, madhabahu Yesu wangu Baba, madhabahu takatifu inayotupa uhai, inayotupa uzima, inayotupa huduma Yesu wangu, inayotupa ufanisi, uponyaji Yesu wangu.
Nyota ya ufanisi na utajiri, nyota nzuri, nyota nzuri, nyota nzuri, nyota nzuri Baba, nyota nzuri ya ndoa Bwana Yesu, Bwana Yesu, nairegesha madhabahuni pako katika jina la Yesu Kristo. Na mtu wa Mungu Bwana Yesu, masaa haya Baba, Bwana Yesu, regesha Bwana Yesu kwa utukufu wako ndoa katika jina la Yesu Kristo.
Ninakuabudu nasema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa yote katika jina la Yesu.
Yesu wangu, tawala mfalme amani hata zaidi usiyefichika.
Ninakuabudu nasema ni asante. Naomba ongezeko Yesu, naomba uwezo wa kwako, hekima ya kwako Yesu, masikio Yesu ya kiroho Yesu, ukanijaza na kinywa kilicho na nguvu, masikio Yesu wangu na macho yangu yakafunguke katika jina la Yesu Kristo.
Macho yako makali Baba, uonaje yote ni wewe, usiyefichika Bwana Yesu ni wewe, uonaje yote ni wewe Rabi. Mipango ya kando inayoingililia ndoa za watu na kufanya mwanadamu anateseka.
Ondoa Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, hiyo roho ipigwe katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa yote Baba, asante kwa yote Mtakatifu.
Haya madhabahu iliyoinuliwa kutoka kwenu, hakuna ndoa kwenu.
Yes, Lord.
Nani alianzisha hizo mizizi za nyanya na babu? Ziteketee kwa moto, na kuanzia kwenu mliojipatanisha na madhabahu haya, ndoa zenu zipone, waume wenu waruke in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Yes, Lord.
Kilichoanzishwa na Yesu, atakayekiguza abakie mavumbi.
Yes, Lord.
Na hata masaa haya, yeyote yule anayeingililia ndoa ya mwanadamu, Yesu wangu mfalme ambaye ameregesha leo hii, Bwana Yesu mfanye mavumbi matatizo Bwana Yesu ya watu ambao naokota kwenye madhabahu haya, na ituma na yewa yao katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Umeondoa utasa hapa Yesu wangu, Yesu wangu, atakayeingilia kati Bwana Yesu mume umeregesha Bwana Yesu, shida zote za kizazi zibakie zao, shida zote za mifupa ambayo umeunganisha madhabahuni Yesu wangu ziwavae, zibakie zao.
Madhabahu yako Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes. Yes.
Ulikausha kanza madhabahuni pako Bwana Yesu, kanza ya kizazi hiyo kanza na iwe yake katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm.
Laana zote Bwana Yesu zibakie za yeyote yule atakaye Bwana Yesu ingililia ndoa ya mtu wa Mungu ambaye ajipatisha madhabahu haya. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, itendeke na isichukue muda tu, isitendeke na isichukue muda, itimie kwa haraka, itimie hata kwa urahisi, itimie Yesu wangu, isichukue miezi 3, isichukue hata miezi 5.
Yes.
Yesu wangu, ichukue hizo siku tu umesema Baba.
Yes.
Yesu wangu, ni kwa utukufu wako Mfalme. Bwana Yesu, mpe heshima, heshima ya ndoa, mpe heshima, heshima ya ndoa vile vile.
Mm. Yes.
Yesu, mpatie heshima, aheshimike aliyekataliwa, aheshimike na mvishe Yesu Kristo Roho ya kutawala Kristo kindoto.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu usiye na umbali na usiyefichika chochote Rabi. Uko hapa Bwana Yesu, unamtengeneza mtu wa mwana wa Bwana Yesu jinsi upendavyo. Yesu wangu, ni kwa utukufu wako. Iregee na iregee ikiwa imepona milele. Yesu wangu, ni kwa utukufu wako. Matatizo Yesu Kristo zake zote, kukataliwa kwake, kukenjeliwa kwake, kukosa kibali kwake. Bwana Yesu, shida za utumbo Bwana Yesu zake zote, na moja kwa moja, kwa kuwa wewe ni Mungu usiyefichika Rabi, zote Bwana Yesu, zote kwa mpango wa kando tu, moja kwa moja. Yesu naitimie katika jina la Yesu Kristo. Yesu amewacha madhabahu mengi, Yesu wangu akafika kwenye madhabahu. Heshima uliomvisha ibakie milele, na izingire na damu yako ya uthamani, na izingire na madhabahu yako haya. Atakayemuwinda Yesu wangu, sio tu isichukue hata wiki, ichukue masaa hata na madakika tu. Yesu wangu atakayewinda, Yesu wangu ulichoweka ndani ya mwanao siku ya leo kwenye madhabahu haya, Rabi, kitimie. Yesu Kristo, kile ambacho umeweka ndani yake, roho yeyote itakayemuwinda Yesu wangu ibakie mavumbi, na madhabahu yote ibakie mavumbi, na kuhani wake Yesu wangu apokee mateso ghafla kwa madakika tu, kwa kuwa Yesu wangu ndiwe umemheshimisha madhabahuni pako siku ya leo kwa utukufu wako Kristo. Yesu, nakushukuru na kuabudu hata na kuinua. Usiye na umbali, usiyefichika, usiye na kabila, usiye na dini, Bwana Yesu ni wewe, usiye na rangi. Yesu wangu, unachojua ni mwanadamu na unachotamani Yesu wangu ni mwanadamu akombolewe kwenye madhabahu yako tu. Baba yangu, nakushukuru na kuinua na kuinamia Yesu wangu, ni kwa ajili ya kile ambacho unakifanya. Yesu wangu, unapanda mti hata sasa wa uhai. Mti uliokuwa Bwana Yesu umekauka, unauyeyusha chini Bwana Yesu, na unapanda mti wako wa uhai, mti wa uhai ulio na matunda, mti wa uhai ulio na matunda Bwana Yesu ya kila aina. Rabi Yesu wangu, unatenda tu jinsi upendavyo wewe, jinsi upendavyo, kwa kuwa wewe ni Mungu. Yesu uliniambia kwamba yeyote yule atakayeingia katika madhabahu haya atatoka vile alivyoingia, utambadilisha tu mwenyewe. Bwana Yesu, kile ambacho anakifanya ni chako machoni pangu. Bwana Yesu, unamtengeneza mwanadamu ni kwa utukufu wako Kristo. Mvishe roho wako Bwana Yesu akamtawale na mpe kibali Bwana Yesu, ukampe heshima uliye mtakatifu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, matunda haya iko na uhai. Yesu wangu ni matunda iliyo hai. Rabi apone si shida za tumbo ya uzazi. Rafiki yangu uliye mtakatifu, kile ambacho unanionyesha kifanya upendavyo, mfalme wa amani, kwa kuwa wewe ndiwe Kristo. Umetamaniwa moyo wake, utatamaniwa moyo wake Bwana, wewe ndiye uliye tenda Kristo, tenda Baba yangu, ni kwa utukufu wako uliye mtakatifu zaidi. Umejawa na wema, umejawa na uzuri. Wewe ndiwe usiyefichika, wewe ndiye Bwana Yesu Rabi wa ajabu. Nakushukuru Yesu wangu na nakuinamia. Nasema ni asante Bwana Yesu kwa kumheshimisha mwana. Bwana Yesu, uhai wake, ondoa magonjwa yote Yesu wangu, magonjwa yote Bwana Yesu, namtenganishe nayo. Yesu wangu, ni kwa utukufu wako. Yesu, wameingia hapo wakitumia madawa Bwana Yesu, leo hii hawamezi hata Panadol. Yesu, wameingia hapo wakiwa na matatizo ya figo Baba yangu, wakitoka kupimwa Ni shida za figo. Bwana Yesu akatumia damu yako na mwili wako. Bwana Yesu, leo hii wamekushuhudia ya kwamba figo zilipona wakasahau. Baba yangu ameingia hapo, wanaota ndoto chafu. Leo hii wanasema wakilala wanaona maono makubwa. Yesu wangu, leo inaitimie kwa mwanao ambaye amekanyanga madhabahuni na yeyote yule aliyefika hapa siku ya leo. Bwana Yesu, nimekuona ukitenda masaa ya nyuma baadaye. Leo hii nimekuona mara tena ukitenda. Yesu wangu, jitwalie heshima na ujitwalie zaidi utukufu. Kimbilio langu ni wewe, rafiki yangu ni wewe. Tenda zaidi na zaidi, Yesu wangu, na utukufu wako. Ibada hizi ni zako Baba yangu uliye mtakatifu. Bwana Yesu, ziongoze ukinitumia kama chombo tu. Yesu wangu, mfalme wa amani, mimi ni mtumwa tu Bwana Yesu, uliyeniokota kwenye tope, ulionisamehe dhambi zote na makosa. Sababu Bwana Yesu uliniambia kwamba Baba, Bwana Yesu, mchague mpendaye uweze kuingia ndani yake na kumvaa. Bwana Yesu, ukawafikie watu wako, ukawatendee wema. Asante mfalme wa amani, asante kimbilio langu na rafiki yangu. Mti huu Bwana Yesu umeupanda leo hii kwa mwanadamu Bwana Yesu, katika madhabahu haya Yesu wangu umeuzingira na kivuli chako cha uhai kutoka juu mbinguni Bwana Yesu mpaka chini, e Kristo, na umeweka alama yako juu ya madhabahu. Yesu wangu, vile vile huyu mtu akatawale, akamiliki. Bwana Yesu, ndoa yake ikapone. Bwana Yesu akapokea watoto, watoto wazuri walio na wana. Yesu walio na nyota nzuri, watoto wa madhabahu haya. E Yesu wangu, tayari unaandaa kwa utukufu wako Mfalme, tenda leo hii aende akakushuhudia kwa utukufu wako Kristo. Yesu, ni asante usiyefichika, ni asante usiye na ubaya. Bwana Yesu nakubariki, jina lako Bwana Yesu liinuliwe. Barikiwa Bwana Yesu, barikiwa zaidi na zaidi madhabahuni pako Rabi, tenda Kristo kwa utukufu wako. Yesu wangu nasema ni asante, asante mtakatifu. Nitumie kama chombo Bwana Yesu, hubiria watu wako neno lako, wapitishie ujumbe wako mfalme wa amani. Siku ya leo, siku ya tatu, Bwana Yesu akupatia damu yako na mwili wako. Day one nilikuona ukiponya. Jana Bwana Yesu, siku ya pili nimekuona mtoto mdogo akitembea Bwana Yesu madhabahuni pako Rabi, kwa kutumia damu yako na mwili wako. Leo hii Bwana Yesu unaandaa watoto. Bwana Yesu, mpatie mwana katika madhabahu haya. Yesu wangu umeponya shida za kizazi, rafiki yangu umeregesha ndoa yake. Kimbilio langu tenda hata zaidi na zaidi kwa damu yako na mwili wako. Kwa utukufu wako Kristo, jinsi upendavyo. Yesu nasema ni asante, asante. Ratiba yote ni yako Mfalme, utukufu wako Kristo. Yesu ni wewe mtakatifu. Tenda. Yesu wangu nasema ni asante, asante mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu naomba na kuamini. Amen. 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 Karibuni sana. Karibuni sana watu wa Mungu. Fungua nami katika kitabu cha the book of Genesis chapter 42. Chapter 42 in the book of Genesis. It is the story of Joseph. From verse 1. When Jacob saw that there was grain in Egypt, Jacob said to his sons, "Why do you look at one another?" And he said, "Indeed, I have heard that there is grain in Egypt. So go down to that place and buy for us there, that we may live and not die." So Joseph's 10 brothers went down to buy grain in Egypt. But Jacob did not send Joseph's brother Benjamin with his brothers, for he said, lest some calamity befall him. And the sons of Israel went to buy grain among those who journeyed, for the famine was in the land of Canaan. Verse 6. Now Joseph was governor over the land, and it was he who sold to all the people of the land. And Joseph's brother came and bowed down before him with their faces to the earth. Joseph saw his brothers and recognized them, but he acted as To them, "Where do you come from?" And they said, "From the land of Canaan to buy food." So Joseph recognized his brothers, but they did not recognize him. When Joseph remembered the dreams which he had dreamed about them, and said to them, "You are spies. You have come to see the nakedness of the land." And they said to him, "No, my lord, but your servants have come to buy food. We are all one man's son. We are honest men. Your servants are not spies." But he said to them, "No, but you have come to see the nakedness of the land." And they said, "Your servants are 12 brothers, the sons of one man in the land of Canaan. And in fact, the youngest is with our father today, and one is no more." But Joseph said to them, "It is as I spoke to you, saying, you are spies. In this manner you shall be tested. By the life of Pharaoh, you shall not leave this place unless your youngest brother comes here. Send one of you and let him bring your brother, and you shall be kept in prison, that your words may be tested to see whether there is any truth in you, or else by the life of the Pharaoh, surely you are spies. So he put them all together in prison 3 days. Then Joseph said to them the third day, "Do this and live, for I fear God. If you are honest men, let one of your brothers be confined to your prison house, but you go and carry grain for the famine of your houses, and bring your youngest brother to me. So your words will be verified, and you shall not die." And they did so. Then they say to one another, "We are truly guilty concerning our brother, for we saw the anguish of his soul when he pleaded with us, and we would not hear. Whatever this distress has come upon us." Verse 22. And Reuben answered them, saying, "Did I not speak to you, saying, do not sin against the boy? And you would not listen? Therefore, behold, his blood is now required of us." But they did not know that Joseph understood them, for he spoke to them roughly in interpreter. And he turned himself away from them and wept. Then he returned to them again and asked them, asked with them and talked to them. And he took Simeon from them and bowed him before their eyes. Amen.
Amen.
It is the story of Joseph. Amen.
Amen.
Vile wanasema ni kwamba Mungu akiweka kitu kizuri ndani yako ameweka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii Mungu akanipa ujumbe wa leo, wanasema ya kwamba jamani, Mungu ndiye unipatia ujumbe wa kuhubiri kila siku na kila popote ambapo uona nikitoka nikienda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukinipata kule nje na spika yangu, kusema kweli, niseme nafungua kitabu fulani, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ameniandaa na ameniambia ya kwamba hapo ndipo ujumbe wake wa leo unatoka. Amen.
Amen.
Leo hii amenipatia ujumbe wa kuhusu mtu ambaye aliitwa Yusufu. Amen. Mtumishi wake Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye upeana kwa yule ampendaye yeye. Yusufu alikuwa ni mtoto wa mtu ambaye alikuwa anaitwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana wa 11 kati ya wana 12 wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia ya kwamba Kati ya wana wa Yakobo wote, vijana wake wote 12, jamani, aliweka nyota ndani ya Yusufu tu kati ya wana 12 wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini si yule wa kwanza wala wa katikati wala yule wa mdogo wa mwisho? Kwa nini? Si Mungu ndiye anaweka nyota nzuri kwa yule ampendaye, sio yule ambaye unafikiria. Amen. Si Yuda alikuwa ni mzaliwa wa kwanza? Mbona Mungu hakuweka hii nyota ndani ya Yuda ama Simeoni ama wale wa vijana wa kwanza wa huyu mtu ambaye anaitwa Yakobo? Kwa nini? Sababu Mungu anaweka nyota nzuri kwa yule ampendaye yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa macho ya mwanadamu angekuwa yule mzaliwa wa kwanza ndio ako na nyota hii ya utawala. Amen.
Amen.
Lakini Mungu anachagua ampendaye yeye na anaweka nyota nzuri ndani yake. Amen. Yusufu akawa ni kijana mdogo na akawa anaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile usema ni kwamba ndoto sio ndoto. Ndoto ni vitu ambavyo hutimia. Haziwezi. Unaweza ukaota ndoto sikudanganyi na itatimia tu. Na ndoto huwa nasema ukiota ikurudie mara ya pili, sikudanganyi itatimia. Ndoto wote irudie tena na tena, wewe ujue ni hivyo. Wewe anza kuandaa, kama umeota, kama umekufa wewe ama unazika mtu nyumbani, sikudanganyi, yule mtu atakufa. Hiyo ndoto wote, mtu amekufa nyumbani, irudie tena, sikudanganyi, anza kuandaa matanga. Anakuja tu na atakufa, na hujui vile atakufa. Ndoto sio ndoto, ndoto hutimia. Amen.
Amen.
Yusufu akawa anaota ndoto akiwa mtoto mdogo, na hizi ndoto zikawa ya kwamba zinamtatiza kijana mdogo Daudi. Amen.
Amen.
Yusufu na akawa anaona hizi ndoto, na siku moja huyu mtoto mdogo akawa akiota hizi ndoto, alikuwa anaita mandugu zake pale, anawaita, anawaambia, jamani, niliota hivi. Na hizi ndoto wale vijana ambao ni mandugu zake wote ikawa inawakera, sababu ni ndoto za utawala. Amen.
Amen.
Ndoto zile Yusufu anaota ya kwamba anakuwa mkubwa wa hao watu. Siku moja Yusufu akaota ndoto na akaita mandugu zake na baba yake wakiwa pale, Yakobo akamwambia, jamani, niliota hivi na hivi. Baba yake akamuuliza swali, ndoto gani aliota ambayo ilitatiza baba yake, na akajiuliza maswali. Lakini Yakobo sio mtu ambaye alikuwa ako kwa giza. Ni mtu ambaye tangia utotoni wa Yakobo, kumbuka ni mwana wa Isaka, uzao wa nani? Abrahamu. Amen.
Amen.
Nyota imekuwa tu juu yake tu. Amen.
Amen.
Uzao wa Abrahamu, Yakobo. Sikia, Yusufu mwana kale ka kijana kakamwambia hivi, jamani, niliota nyota 12 zinaniinamia, zimenizingira, zinainamia, na jua na mwezi, nyota 11 zinainama. Hizi nyota 11 zinainama ni kina nani? Ni mandugu zake wote 11. Na jua na mwezi aliota kama zinamuinamia. Jua ni yeye na mwezi ni mama yake. Nyota 11 mandugu zake wote. Yusufu alipoota ile ndoto akaenda akamwambia baba yake na akamwambia mandugu zake pale. Na baba yake akamuuliza, wewe unataka kusema ya kwamba mimi na mama yako tutakuinamia na mandugu zako wakubwa? Lakini Yakobo ni mtu ambaye hakukuwa kwenye giza, akajua hiyo sio ndoto ya kawaida, mwanaye ameota. Amen.
Amen.
Na akaiweka mahali katika kichwa, akaiweka tu mahali tu, asisahau, akaweka tu mahali, hiyo sio ya kawaida. Amen.
Amen.
Sikia, kitu Yesu Kristo akiweka ndani yako kizuri kinachong'aa, hata kikipingwa kitang'aa tu. Amen.
Amen.
Na Yusufu akakuwa kijana mkubwa na akakuwa, na anapoendelea kukua ndipo anazidi kuota. Ni ndoto hizi zilikuwa ni ya Mungu, ni ile nyota Mungu aliweka ndani ya mtoto tangia akiwa mtoto mdogo. Amen.
Amen.
Ilikuwa inamtatiza, lazima utaona vitu tu. Jamani, sikia, mimi niko na mtoto mmoja aliniambia kitu na ndio anaingia form 1. Leo hizo vitu zinatimia leo. Ziko hapa. Amen.
Amen.
Zinatimia tu. Na ndio alikuwa anaingia form 1 wa class 8. Jamani, sikia, Mungu akiweka kitu ndani yako ameweka. Amen.
Amen.
Sikia, akamwambia hivi, Yake hawafurahii hizi vitu, sababu wanasema wewe ni kijana mdogo, mtoto mdogo, wewe unatuambia tutakuinamia vipi? Sisi hujui ni madugu zako wakubwa na mbali sana, si utupe heshima. Amen.
Amen.
Na wacha hata hivyo, sikia, wanasema ya kwamba jamani, kitu kizuri ni kizuri. Imagine baba yake alimpenda huyu mtoto kushinda wengine wote. Kwani kumbuka ni mtoto wa mke wa kweli ambaye alikuwa anaitwa nani? Raheli. Amen. Mke ambaye wakati Yakobo alikuwa anafanya kazi kwa Labani, alienda akampenda msichana wa Labani ambaye alikuwa anaitwa Raheli. Amen. Lakini Labani kwa sababu akakuwa mkora, akamfanyia ukora, akampatia nani? Dada yake Raheli ambaye alikuwa anaitwa Lea. Amen. Akamwambia ya kwamba huku kwetu kikwetu lazima wa kwanza olewe ndio wa pili olewe. Sasa wewe unaniambia hivyo na mimi nimependa ule wa pili, si unipe ule nimependa? Akamgeuzia. Amen. Lakini hata baada ya kumgeuzia, sikia, hakuchoka. Alizidi tu kufanya kazi, akamwambia kama unataka huyu Raheli nifanyie tena kazi miaka mingapi? Nyingine 7. Amen.
Amen.
Na akatii na akakaa na akafanya kazi ndio aweze kupata yule aliyempenda yeye. Amen.
Amen.
Na akakaa na akaweza kumpata Raheli. Alipopata Raheli, huyu ni kijana wake wa Raheli wa kwanza. Amen. Ule roho yake ilimpenda. Akakuja baadaye Mungu akafunga pia ujumbe wa Raheli. Lea azae watoto, Raheli akae bila watoto. Lakini wakati utimie, sababu ni nyota. Nyota si kitu ambacho kile Mungu akiweka ndani yako, wakati ukifika kitang'aa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitang'aa, utakipata na kitang'aa. Haijalishi wa ulimwengu watasema nini. Amen.
Amen.
Kitang'aa. Sikia, mi husema ya kwamba jamani, wewe ukikaa huko nje na useme huyo mtu anajifanya anadanganya, sikudanganyi, kuja hapa utapona. Si wanakuja wanapona tu. Amen.
Amen.
Mwingine alikuja hapa akijaribu, akaenda leo hii anashuhudia Yesu. Amen.
Amen.
Sababu ukiangalia kwa mawazo yako unasema haiwezekani, yule mtu si alikuwa anauza nguo. Ni ukweli alikuwa anauza nguo, lakini si Yesu ndiye anabadilisha na anafanya jinsi apendavyo yeye. Amen.
Amen.
Vile apendavyo yeye. Kile ambacho aliweka kwa Yusufu jamani, kikawa kinatatiza huyo kijana mdogo, na wandugu zake wakawa hampendi. Kiwango wakafika kiwango wakasema ya kwamba jamani, tumuuze, tumuue. Nyota inakataa uliwe. Amen.
Amen.
Yesu anaangalia ndani yake, kilicho ndani yake akifai kukufa, afai akufe huyu mtu, afai azikwe. Anafaa apitishwe mapito makali, alafu mkataeni, muuzeni kwa Potifa katika taifa la ugeni huko, akakuwe mtumwa kule. Amen. Akateswe huko. Wakamuuza yule Yusufu, wakaachilia nyota ikaenda, wakauza kinachong'aa katika familia yao. Amen.
Amen.
Wakakataa, wakauza, kikaenda, wakabakia zero. Kikiwa kiko kinang'aa ni kizuri jamani, mkipata dhahabu ujue ni dhahabu, tunza hiyo dhahabu, haipatikani popote pale. Na dhahabu huwa haifanyiwi uchuuzi. Amen.
Amen.
Dhahabu hujiuza yenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhahabu hujiuza enyewe. Madhabahu ya Yesu alionipa wanasema hivi ya kwamba jamani, madhabahu ya Yesu alionipa wanasema hivi, haijitangazi, haijipigi kifua. Wewe toka fika pona. Yesu aliniambia hivi, jamani, madhabahu yangu haya sio ya walio wazuri, sio watu ambao waoti ndoto chafu au si hawana utasa, ni ya watu ambao wako na matatizo, mashida. Ndio sababu alishuka na akatenga. Amen.
Amen.
Ni ya kubeba matatizo ya watu. Ambao hawana matatizo hawezi wakakuja hapa. Ni upitie mapito makali makali, moto moto moto, uteseke, alafu ukikuja hapa itaishia hapa tu. Yesu aliniambia hivi jamani, alipotenga madhabahu haya, madhabahu yangu ambao nimetenga haya ni ya watu walio na shida. Mwanangu, nimekutuma, nimekutenga na ulimwengu, ninakutuma kwa wale ambao wanaitwa ambao ni watu wabaya. Amen. Watu wabaya ni ule mtu ambao ni msherati, mzizi, mlevi, mvuta bangi, mtu ambaye ni mwizi, Mtu ambaye ako na kansa, mtu ambaye ako na magonjwa ya uvimbe, mtasa, mtu ambaye ako na matatizo. Ukweli, mimi wanasema mtu mlemavu. Mimi usana napenda nikiwa katika watu kama hao huwa nasikia niko vizuri. Ukweli Yesu aliniandaa kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota nzuri iliyokuwa imewekwa ndani ya Yusufu. Turudi kwa maandiko tu. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwa maandiko, sikia. Wakati ulipofika wakamuuza, hawamutaki, wametupa dhahabu na hawajui. Amen.
Amen.
Yusufu akaenda katika ile taifa, alipofika kule nyota yake ikaanza kung'aa. Aliponunuliwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Potifa, katika ni ofisa katika ile nchi na ile taifa kule kwa Farao. Amen. Akampeleka katika nyumba yake. Na alipopeleka pale katika nyumba yake, kijana ni mtumwa, slave. Wewe bebwa na watu wa kwenu vibaya, fukuzwa na watu wa kwenu. Pahali unaenda jamani, ng'aa hapo.
Amen.
Badilisha pale tu. Unaweza sifiwe?
Amen.
Si walimkataa Yusufu wakamtupa wakamuuza katika nchi ya Israeli, ya Misri, na huko akaenda kung'aa akawa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa dhahabu katika ile taifa. Nyota ikang'aa kule, akatawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekataliwa na watu wa kwenu jamani, wanasema hata isikujalishe wewe, nenda tu, nenda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda na mahali utaenda tu jamani, Mungu wa mbinguni akuongoze upate madhabahu mazuri tu. Jamani, jipatanishe na madhabahu, ikutengeneze, ikuunde, ikuondolee hizo aibu, hayo magonjwa. Wakuwe wanasikia ripoti ya kwamba siku hizi walazwi, siku hizi watoto wake wamesoma mpaka university hawafukuzwi, siku hizi biashara yake imeendelea na hawakuoni. Saidia watu wa kule ambako umeenda, badilisha kule, ng'aa kule umeenda. Amen.
Amen.
Walimkataa Yusufu na akaenda katika taifa nyingine alipouzwa kama mtumwa. Mtumwa anawezaje kung'aa na kukuja kukua mtu ambaye anatawala taifa? Si ni nyota nzuri iliyokuwa ndani yake tu. Amen.
Amen.
Kuna kitu Mungu anaweka kwa mwanadamu na itang'aa isaidie kwenu. Huenda usifanikiwe kwenu. Jamani, mimi wanasema hivi, watu wakikuja hapa nawaambianga wazi. Mimi nakutoa kwenu. Kwani utamea au utasonga? Kwenu ni pahali padogo ambapo hauwezi ukapanuka, ukamea, ukawa mwanga. Amen. Jamani sikia, wanasema hivi. Nishatoa mwingine na mwingine. Ni utoke kwenu kwa ile kanyumba kadogo kale kwa kashamba huwezi toshea hapo jamani. Mungu akupe ile nyota ambayo iwezi ikatoshea pale. Yusufu angetoshea kule. Amen.
Amen.
Angetoshea kule katika ile, angetoshea. Matatizo itakaa ni kama umekataliwa. Itakaa ni kama utakikani, unatusiwa kwenu, unadharauliwa. Toka tu. Wewe nenda. Unaweza sifiwe?
Amen.
Nenda na Yesu Kristo akupatisha madhabahu yake tu. Akuunde. Amen.
Amen.
Akuunde, akupe nyota hapo. Akutengeneze, akutengeneze. Usizike wewe, usikiange fulani alizika. Ndugu mwingine kule mtoto wake haendi shule, mwingine wake amekuwa ni bangi. Jamani, wako wanang'aa kama jua na unapenya na unang'aa ulazi. Pesa zako zinakusaidia, unafanikiwa wewe. Amen.
Amen.
Hapo ndipo huwa nasema ya kwamba ukiwa umejipatisha madhabahu, jiandae kuitwa mwenye majini.
Amen.
Kwa nini? Kwani wewe kama utakuwa unaenda hospitali na kule nyumbani watu wanaenda hospitalini, watu nyumbani wanazika na wewe uziki. Wewe nyumbani watu wanangojeka, magonjwa nyumbani ni ya kwao, inawatatiza kila wakati, na wewe kwako magonjwa ilikatika, kazi yako inasonga na wao kule isongi. Jamani, unanunua mashamba na unaendesha magari na wao hakuna, si utaitwa kwa majini? Si ni ukweli? Amen.
Amen.
Jamani, na ndipo hapo ndio wanasema ya kwamba mujiandae tu. Wewe jipatanishe na hii madhabahu tusikudanganye. Jiandae. Mwingine alishaanza kuitwa mchawi. Wewe unaitwa mchawi jamani, si Yesu ni mchawi mkubwa wa wachawi.
Amen.
Ne? Ukiitwa mchawi, jua unako kanyanga kuna chomba wachawi.
Amen.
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 Wakienda kule wakutafute kwa anga, haupatikani tu.
Amen.
Alafu anasema uchawi, huyo mtu ako na majini. Jamani, mimi huitwa niko na majini ambapo niko huko nyumbani. Jamani, mwingine akasema sio majini tu. Alianza kusema majini mwaka uliopita, leo hii asemi majini. Anasema huyo mtu mahali ameingia, majini yake ni kubwa, ni mengi.
Jamani, ni kwa nini? Sikia, si alikuwa ananiroga vile anavyotaka? Si saa hii mimi naweza enda kwake nifike na nifanye nitakavyo na yeye na nitoke na niende? Na nikimfikiria tu anaanguka hapa kwa madhabahu. Mimi husema kwamba madhabahu haya inashukishanga wachawi kwa kufikiria kwangu tu. Kwa kufikiria tu mtu anaanguka, anashukuru tu hapa na madhabahu hapa. Amen. Ule mtu mimi wanasema kilicho ndani yangu naachilia kwenu tu. Ukikuja hapa sikudanganyi, naachilianga tu. Na hivyo ndio wanasema ya kwamba mimi vile situmii dawa hivi na miaka 4 inaenda kuisha. Jamani, hiyo ndio uhai Yesu Kristo aliyoweka ndani yangu, ndio wanaachilia kwenu moja kwa moja. Mimi situmii dawa, hata ile Panadol situmii, singojeki. Watoto wangu hawangojeki, mume wangu angojeki, na alikuwa na matatizo ya nafsi, mkono mmoja angeweza kuinua, alikuwa anakaanga hivi. Alipona na akasahau, na leo hii hajui iliponea wapi. Neema iliyo ndani yangu, kilicho ndani yangu, moja kwa moja kwao tu. Amen.
Amen.
Na ndipo hiyo hiyo naachilia kwa watu ambao ushiriki wanafikaka kwenye madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamwezi ngojea kama ukikuja hapa. Ukweli ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo usema ya kwamba ikiwa Yesu Kristo amenifanya mimi jinsi hii, ameweka uhai ndani yangu, na huwa anaachilia huo uhai moja kwa moja. Moja kwa moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikuja hapa, kitu cha kwanza, madawa, uhai kwako ni lazima. Upende usipende, unaenda kuishi.
Amen.
Unaanza utaanza kusahau na madawa na ujui vile utaanza au umwi tena. Pressure siku hizi umezi na itapanda na utajua ni kwa nini. Kwa nini? Si ulienda wapi? Umejipatanisha na madhabahu gani? Iko na nini? Ikiwa iko na uhai, wewe unakuwa wako tu. Amen. Ikiwa iko na mauti, jamani, utamezanga dawa tu na utakufa na utazika. Na ni kawaida, inakaa kawaida kwa macho ya mwanadamu ya kwamba mwanadamu lazima akufe. Mimi husema hivi ya kwamba jamani, ukifika hapa na ndio utajua, mimi nitakwambia vizuri sana, hakuna kukufa. Hakuna kulaza mtu kwa sababu ati amegojeka magonjwa ya mauti. Eti kansa, mimi nitoke hapa nikaona mshirika, ati mshirika ya hospitali, siwezi. Kwa nini angojeke kansa? Mimi nitoke hapa naenda kuona? Hakuna. Akuje hapa huyo mtu atapona tu. Amen.
Amen.
Peke Yesu Kristo hako hapa na yeye ni uhai. Moja kwa moja unakuwa wako tu. Kama mimi singojeki, kwa nini wagojeke? Watoto wangu kama wanapita mitihani huwa nasema kwamba wenu watapita. Kwa nini? Kile kiko ndani yangu na wanenea. Hivyo ndivyo huita watoto, huwa nasema kwamba nileteeni watoto. Jamani, hata wakifunga shule, nifikishieni watoto, alafu nitatangaza. Niwapatie hiyo roho ya kusoma na kuelewa. Nilipatiana Otiende mara moja tukiwa kule Lang'ata. Amen. Leo hii wale watoto wanashuhudia Yesu. Si walianza kupita. Amen. Wangu wanapita, wenu watapita vile vile. Amen.
Amen.
Juzi mwingine amefunga shule, amekuja mita. Ameongeza tu marks juu. Kwani si ni roho niliachilia ndani yake mtoto wangu. Hivyo naachilianga kwa watoto wangu hapa wote. Mimi wanasema sote huwa tunakaa kama familia moja. Amen.
Amen.
Watoto wako ni watoto wangu. Kilicho ndani yangu naachilia kwao vile naachilia kwa ule wangu tu. Ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu ukifika hapa jamani, wanasema kwamba hautajua vile utapona. Kusema ukweli. Na kama wewe unaota ndoto mbaya, zitakatika zenyewe. Vile unaunganika na madhabahu haya, hakuna ndoto mbaya. Mimi kama sioti wewe, kwa nini wavamiwa na maroho? Kama mimi mwenyewe sina ndoto mbaya, jamani, ukiota usiku na wewe ni mtoto wa madhabahu haya, wanakuja hapo. Kwa nini wanakuja? Jamani, msiogope, mimi nakujanga. Nakuja. Wakati utaniona usiogope. Kwa nini? Ni kwa wema. Amen. Ni kwa wema, kwa uzuri. Kama kuna kitu mbaya kimepangwa kutokea kwako, sikudanganyi, nitakuja hapo, utaniona. Utafikiria unaota, lakini utaona hii sura itakuja. Naweza kuja nikakuongelesha, naweza kuja nikakwambia fanya hivi. Naweza kukuja tu na sitaongea. Kwa nini? Ninakuja kuondoa ile roho ilikuwa inakuja kwako, ikupate. Sitakubali ikupate. Kama umesabika mwana, huwezi ota ndoto chafu. Kama unalalanga na ume usiku, huwezi lala na wao. Au hawezi wakakuja. Kwa nini? Wakikuja nitakuja hapo. Si ni maroho tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikiwa ni roho tu inaachiliwa kwa anga fulani inakuja kukupiga, na niko hapa mimi huwa naangalia watu ambao wanajipatisha kila saa. Nikifikiria mtu fulani tu namuona tu ndio huyu na ako aje. Anasafiri, kama kuna ajali inaenda kutokea. Jamani, si mwingine alituambia alikuwa anaenda mahali na gari inaenda kupinda ianguke, akaniona nimepita mbele ya gari na gari ikatulia, hakuna ajali. Kwa nini kukuwe na ajali na madhabahu yako haina mauti? Wewe hakuna kitu kitakupata, sikudanganya, itakuja hapo. Madhabahu itakulinda enyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona madhabahu umeniona, ukiniona umeona madhabahu. Amen.
Amen.
Utembea nayo. Sikia, turudi kwenye maandiko jamani, masaa inaenda. Dakika ngapi? Bwana, najaribu tena leo nisiende sana sababu ya masaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu sana nisiende sana. Hivyo Yusufu akaenda katika taifa lile akauzwa kama mtumwa, na alipoenda pale akapata kibali, nyota yake. Yule mtu ambaye alienda kwake kama mtumwa, Potifa, akaenda akaona, akaanza kuona uzuri wake yule ambaye ni mtumwa aliyeuziwa. Amen.
Amen.
Akamfanya kuwa kiongozi katika nyumba yake, akasimamia nyumba yake Potifa. Amen. Na kutoka hapo nyota ya Yusufu ilianza kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe aliuzwa kule kama mtu apendezi, atakikani, ili aende akang'ae kwingine. Kataliwa kwenu, enda kwingine, ng'aa kama jua tu. Na usichoke wala usijiulize huko ni wapi. Sikia, mimi kwenye nimetoka huko sio kwenye natawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitakwambia na bango imeandikwa Nairobi Altar. Amen.
Amen.
Imebeba nini Nairobi Altar? Imebeba Kitengela ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii map niliona tangia the year 2024 mwezi wa pili. Hii kitu iliwekwa hapo na Mungu. Hizo rangi na kila kitu, na hizo nambari na hizo rangi, kila kitu. Map ya Nairobi County na imeshika Kitengela ndani. Huyu mtu si wa kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo haitoshi. Kwa nini imewekwa ulimwengu hapa? Ninaujua mimi. Wanasema hivi ya kwamba mimi huona na Mungu niongelesha kuhusu mataifa. Madhabahu haya inatawala mataifa mengine vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatawala mataifa mengine. Kaunti zingine Kenya hii. Nitahesabu ni ngapi? Sitahesabu. Kuna mpako imetawala, kuna zile kaunti kitu ikifanyika nitajua. Amen.
Amen.
Iko tu Kenya hii. Na nikasema hivi, siku hizi sio tu kaunti hizi. Ninajua siendi huko. Mwataka niende hapo, watu wako wataka siendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, nyota ikiwa ndani ya mwanadamu, wakati ukifika tu wa Mungu, hiyo nyota ianze kuchomoza, kung'aa, utafika, na ukifika itang'aa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi itapingwa na kina nani, itapingwa na vitu gani, itang'aa. Sikudanganya, utang'aa kama jua. Yusufu, toka, uzwa, kataliwa kwenu, ung'ae katika maeneo mengine na utawale kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilicho chema, kilicho dhahabu, dhahabu kikataliwe na kiende kukua kitu kizuri, kisaidie wengine. Amen.
Amen.
Nilikuwa Lang'ata, walikataa madhabahu, niko huku, sikudanganya. Wameikumbatia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watang'aa wao. Amen.
Amen.
Na Mungu aliniambia kwamba hata wakati akinionyesha huko, nikasema, aliniambia kwamba jamani, na akanionyesha ambao wataingia hapa wengi ni watu si wa wapi? Nairobi. Nairobi itaanzia hapa. Kutoka Nairobi wataanza kutoka kaunti zingine. Hizo kaunti zenye madhabahu itanitawala kwanza. Huko ndio wataanza kutoka huko huko Western huko. Amen.
Amen.
Wakija wakitumia damu ya Yesu Kristo, wakipona, wakienda wakirudi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakijua madhabahu, wakifanya madhabahu yao, na alafu kutoka hapo mataifa mengine Afrika, mataifa mengine ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa nini inakaa hivi hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa mawazo yangu. Na ningekuwa kwa mawazo yangu, jamani, huwa nasema si mimi najua kuuza mtumba, ningekuwa kazini yangu huko, kazi yangu na napata pesa. Nilikuwa na pesa, ukweli nilikuwa na pesa. Yesu.
Amen.
Jamani, watu wa Mungu sikia. Kataliwa kwenu, ng'aa kwingine ungenine, ng'aa kama jua tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utumike kule. Sikia, akaenda akapata kibali machoni pa Potifa, na Potifa akamfanya kuwa mkuu na mtawala katika nyumba yake. Na kutoka hapo, sikia vile Mungu naye ni wa maajabu tu. Kilicho ndani yako.
King'ae kisaidie wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aking'ae, wakikuja kukutafuta kama Yusufu, matatizo iwapate huko nyumbani, na saa hiyo Yesu ameshakuunda, amekufanya kiumbe kitu kingine kinachong'aa, akiguziki na yoyote yule. Umefanikiwa kiwango ya kwamba haueleweki. Umepata watoto wako wamebadilika, waliokuwa wamesemekana wamepotea kwa bangi na pombe. Jamani, Yesu amewabadilisha, wamekuwa dhahabu. Amen.
Amen.
Sasa nyumbani wakuje kukutafuta, na ndipo usema ya kwamba usikose kuwasamehe. Wewe wasamehe tu. Amen.
Amen.
Wakija wakinyenyekea mbele zako, wengine nilisema jamani, watakuja wakitembea na magoti, wanakuomba msamaha kwa yale ambayo wamekutendea. Ni madugu, ni babu zako, ni watu wa kwenu, ni watu wa ukoo wa kwenu. Jamani, wasamehe tu. Mungu amejawa na msamaha. Amen.
Amen.
Wasamehe tu. Yusufu, uwe na nyota kama ya Yusufu leo hii tu.
Amen.
Muwe na hizo nyota kama za Yusufu.
Amen.
Amen. Nzuri, mtawale kwingine.
Amen.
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 Wakija wasamehe tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtaitwa majina, wanasema mjiandae. Wakati mtaanza kupata zile baraka za madhabahu physically kuziona, jamani, mtaitwa wachawi na mnaitwa wengine majina zitatamkwa na hata wazazi waliowazaa. Watasema ueleweki, ujulikani pesa zako zinatoka wapi. Wengine ni ndugu yako na dada zenu tu kabisa. Lakini nikasema ni kwa nini si madhabahu iko nayo na imekupa kama mtoto na imekukumbatia, imekulinda, hauna ajali, hauziki, hauna magonjwa. Jamani, pesa zako zimekuwa nyingi, baraka za Yesu Kristo, na upeleke hospitalini, unaendea na unafanikiwa, unabarikiwa, unasongesha biashara zako tu. Wao wafanye kazi wakipeleka hospitalini tu, ukipata mshahara wako mwisho wa mwezi hospitali. Ukienda kupata huo mwezi mwingine unakuja umepumzika, maroho inakuacha siku huo mwezi, wanasema haifurahia. Mwezi ule mwingine mama amengojeka, mshahara yote nyumbani. Ule mwezi mwingine unakuja school fees ya mtoto inatakikana kwa lazima, umetoa tena yote huko. Ule mwezi mwingine pikipiki yako imeharibika ama gari yako imekatika, hapo pesa zinamezwa. Ukimaliza hiyo, wewe ni matatizo inangojeanga kumeza pesa zako. Lakini mwana wa madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu haya sikia, utazipata, zitakuwa zako za kukufanikisha. Ufanisi, roho ya ufanisi. Amen.
Amen.
Ni ufanikiwe, sababu hautapeleka hospitali, hautangojesha yeyote yule, zitakuwa za kukusongesha na kufanya vitu vya maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo wanasema jiandaeni, mtaitwa wenye maji, mchawi mkubwa, mtaitwa hivyo. Mnaambiwa wengine ndio mna sacrifice watu kwa hiyo boma. Usisikie vibaya jamani, wanasema hivyo. Ikifika hiyo wakati, kumbuka nilisema usisikie vibaya. Jua ni madhabahu inafanya kazi tu. Amen. Jua ni madhabahu yako imekupa na inailinda. Na si tuliambiwa ya kwamba jamani, ukiitwa mchawi utaitwa mchawi na utaambiwa uko na majini. Wewe umetoa majini wapi? Wewe ukiambiwa uko nayo umetoa wapi? Ukikuja hapa kwani inakuanga kwa ground ukikanyanga ukienda inakubeba unabeba? Sikia. Wakuite mchawi, rudi kwa madhabahu mwambie Yesu Kristo, wewe ni mchawi mkubwa. Amen.
Amen.
Kwa sababu wakati ambapo utaanza kushinda nguvu ambazo zimekuwa za kwenu ama matatizo ambayo yamekuwa ikikupiga, wakati utashinda hiyo kazi, wakati utapona kazi, upone kizazi, upokee watoto, upate mume, kazi yako ifanikiwe, sikia, ununue shamba, ununue magari. Hiyo ni maroho ambayo ilikuwa ya umasikini na utasa na uko, zilikuwa zinakufanya usipate hizi vitu. Wakati utazipata, huwa umepiga ule ufalme, huwa umeshinda. Amen. Na wakati umeushinda jamani, nini itakuja hapo next?
Amen.
Na ukupati. Kwa nini? Umeushinda na hata wakitupa mishale tena haupatikani. Pahali uko umezingirwa na madhabahu yenye nguvu kushinda huo ufalme. Amen. Wanasema maroho ni kitu kinatoka kwa madhabahu, na madhabahu huwa iko na mkuu wake. Amen.
Amen.
Madhabahu haya iko na roho wa Mungu hapa.
Ambapo kitu kinafanyika hapa, huwa nasema naona Yesu akiweka nguvu zake hapa, kila siku wanapitia hapa, yeye ndiye yake, naonanga. Amen. Kwa hivyo hii kitu si ni ya Mungu, si Mungu amenichagua, si wakati ambapo ni iko na roho wa Mungu hapa ndio huwa anaponya watu.
Amen.
Amen. Nikinena hivi wanaachilia roho mimi, sikwangi nanena tu. Ndio siku nyingine nikasema mimi nimekuwa economical na mkono yangu hii, sisalimii kila mtu. Sababu ya nini? Ninajua nguvu ambazo ziko hapa. Amen. Sisalimii kila mtu. Na siku hizi nikasema ya kwamba jamani, pia sikalii kila mahali. Kwa nini? Ninajua kiwango kile ninazidi kufika. I know. Amen.
Amen.
Nikikalia mahali na wewe kuja ukaa hapo, naenda na hiyo ukae moja kwa moja. Sikudanganya. Hata mahali nimesimama tu. Wanaachilia. Iko na ndani yangu. Amen. Siku nyingine nikawa natembea mahali. Juzi tu tumetoka hapa tumeenda town kutengeneza bana. Natembea mahali. Natembea na Yesu ananionyesha jamani. Hebu angalia. Mimi natembea hivi na kumbe ninawacha nini? Steps zangu nikitoa viatu nikitembea hivi. Nawacha nguvu na vitu ambavyo viko hapa kwa madhabahu. Kwa town. Naambia Mungu, basi nipatie gari. Niwache ni sababu naenda nikiacha kila mahali za amen.
Amen.
Sikia, ziko asiwezi pungua wezi. Hiyo ikasemekana ziko. Na ziko tu. Zikiwa ziko. Amen. Yesu akufanye kitu jamani, we mwenyewe ukae saa zingine ujiamini wewe ni wewe. Amen.
Amen.
Mimi husema kwamba siogopi mtu, siogopi chochote. Na mimi nikitoka naweza toka kwenye nakaa za hivyo na nikutembea na nikuja hapa saa saba. Na kusema kweli hakuna mtu nakutana naye, siwezi kukutana na chochote. Chochote kibaya. Yesu ako hapa. Na Mungu akiniambia njoo kwa madhabahu, mimi nakuja tu. Si huku kuna kani ushago. Ati utaona nini ushago? Na hakuna giza. Hatujaweka stima bado. Jamani, mimi natembea na nakuja. Si Yesu ameniambia si njoo kuja kwa madhabahu mtoto wangu nikuongeleshe. Nakuja tu. Kuja nafungua na ninakaa hapa. Na nitamaliza hata saa 11 na nusu 10 na niende. Na hakuna kitu kitafanyika na Yesu Kristo, sikia, akikufanya kitu kiumbe kipya amekufanya tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenifanya moto, nyota nzuri. Amen.
Amen.
Na ananitumia mwili huu, ananivaa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo amenivaa tu. Mimi tu ni kiumbe, si mimi jamani, ni mtu. Amen.
Amen.
Lakini siku nyingine mtu wangu akaniambia, mama, wewe si mtu wa kawaida, wewe unatufananisha na wewe. Nikamwambia eh. Akaniambia, mama, kwani wewe ni mtu? Nikamwambia, kwani mimi ni nini? Akaniambia, jamani, mama, wewe sio mtu wa kawaida. Kwani umeona nini? Akaniambia hivi, wewe ni mtu, lakini wewe pia si mtu. Ni mtu si mtu, lakini ni mtu. Akaniambia, mama, wewe kukula kwako ni shida, kuvaa uko hivyo, kukula ni shida, kulala ulalangi na hata unanga usingizi mchana na usiku huko, unaona tu. Nitakosa kuona na mimi sitafutani na watu, mimi natafutana na maroho kila usiku, kila saa. Mimi na macho yangu inakuwa imefunguka. Na nikilala nalala, mnadhani nimefunga macho yangu nimelala. Roho yangu ilalangi na haijawahi lala. Tangia Yesu ametengeneza 2024 mwezi wa pili ukianza. Sijawahi. Roho yangu hii haijawahi lala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna siku nishaipata kupumzika. Nikasema kwamba jamani, ikiwa Yesu Kristo amenifanya hivi, jamani, kile aliweka ndani yangu, ndio wanasema Yesu aliniambia siku nyingine, wapatie kile nimekupatia. Neema makuu haya nimekupatia, waonjeshe huu uzuri wa madhabahu yangu mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu za Mungu tu zikiwa ziko ndani yako, ziko ndani yako tu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo akaniambia kwamba jamani, madhabahu yake ni dhahabu chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ukiniangalia hivi, ukiniambia mtu wa Nairobi hata nitakwambia sawa kabisa, nitaitika tena kwa sauti. Amen.
Amen.
Lakini nitakwambia kwamba mimi Iran, Iraq, huko kote nakujua. Amen. Na Yesu huwa anipatia ujumbe wa haya mataifa yote. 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 Mungu hakuna kitu nificha. Na mimi unena na Mungu kama rafiki yangu. Rafiki wa karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukinipata niko kwa nyumba yangu na ninakaa, unaweza ukaingia na unasikia Na niko peke yangu huko. Mume wangu akaniuliza, ulikuwa unaongea na nani? Nikamwambia naongea na Mungu. Ha? Unaongea na Mungu? Hapo akiangalia hakuna mtu, lakini Yesu ako hapo. Akamcheka, haoni, hajui. Jamani, sikia, Yesu Kristo ni mzuri hivyo kiwango hicho kwa anifichi chochote, na mimi naye namuuliza yote. Amen.
Amen.
Aliniambia mtoto wangu, ni mimi nakulea, ni mimi nakutengeneza jinsi nipendavyo mimi Mungu. Amen.
Amen.
Niulize chochote na mimi nitakwambia chochote. Ukweli ni kwamba mimi nauliza Mungu chochote kile ninachoweka kwa kinywa changu, nauliza Mungu chochote kile. Mungu akiniambia usikule hiyo, siwezi nikaikula hata kama ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nafungua na Mungu aniambie usifungue na ifungua na hii, hiyo ndio nafungua nayo. Jamani, Yesu ni wa ajabu. Amen.
Amen.
Anasema jamani, Mungu anaweza kubadili maisha yako ikuwe kitu kingine tu. Wakasema kwamba jamani, walienda madugu zake Yusufu wakati ambapo na kwa hawajui wala hawakuamini ya kwamba waliyemuuza ndiye ambaye anasimamia ile taifa la chakula ambacho wameenda kununua kule. Wakaenda tu wakasema ya kwamba jamani, tumekujia chakula. Yusufu alikuwa ameshawaona na kuwajua vizuri sana. Si nyinyi ndio nyinyi mlinitesa nyinyi, mkaniuza, mkanikataa, mnakuja hapa niwasaidie. Ningekuwa Yusufu, watu wa Lang'ata ningesema rudi huko. Watu wa Lang'ata, mrudi Lang'ata hapo hapo, kaeni hapo msaidiwe vile mlikuwa taa madhabahu. Amen.
Amen.
Lakini sikia, Yesu akaniambia hivi ya kwamba jamani, Mungu amejawa na huruma nyingi sana. Amen.
Amen.
Tele. Si amenihurumia mimi, akanisamehe. Huo msamaha akanifundisha kwamba niwe na huo huo msamaha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina na siwezi nikabeba mtu. Roho yangu hii wanasema ya kwamba haiwezi kasirika. Na nikikasirika, mtu akinikasirisha, huwa ninatoka hapo huko na niende. Na sitaongea. Juu nikiongea kitu za hiyo na niko na nimekasirika, sikudanganyi, itakufanyikia. Amen.
Amen.
Kuna mtu nilitamka na alikuwa ni mtu alikuwa anafanya kazi kwangu, kijana tu. Alinikasirisha kiwango kikubwa na vitu zinafanyika vibaya huko, mpaka anaiba, anafanya vitu huko, anauza vitu, na niko hapa na Yesu amenitengeneza madhabahuni, alituma hospitalini, magonjwa wanapona Kenyatta, akanituma Mbagathi wanapona, akanituma Mama Lucy watoto wanapona. Sikia, akaniambia enda Mathari National Hospital, ondoa hiyo roho ya wazimu hapo. Nikaenda, watoto wawili wakapona. Msichana wa 17 years kutoka Limuru anaitwa, alikuwa anaitwa Lea, sijui Lea ama alikuwa, sikumbuki jina, ilikuwa kitambo. Ward 5 Mathari National Hospital, ward ya female ward. Jamani, alipona hapo hapo. Wazimu yenye hapo anavaa nguo, hawezi kubali nguo, anafungiwa kwa ile kachumba, kumbe kule kumejengwa kama prison. Anafungiwa pale. Jamani, wakati mamake akasema ya kwamba, na ni mama nilikutana naye pale, jamani, ndio huwa anasema ya kwamba sikia, madhabahu yako iko na nini, itakupatia hiyo iliyo nayo. Amen.
Amen.
Yule mama aliniambia ni intercessor kwa kanisa fulani, na sitahitaji hapa Nairobi, kanisa kubwa, kusema kweli kubwa. Amen.
Amen.
Na yeye ni intercessor kwa hiyo kanisa. Lakini yule mama mtoto wake amepigwa na roho ya wazimu, ako Mathare, mwingine anavuta bangi na huwa anazurura katika yale maeneo ya Mai Mahiu. Wengine ni watoto wawili, wengine watatu, ako na watoto watano na mume wake alimwacha. Kila mtoto ako na bwana na mume na baba yake. Watoto watano wa mume mke mwanamke mmoja, na kila mtoto ako na baba yake. Na huyo mtu ni intercessor kanisani. Aliniambia hivyo sababu nilikuwa pale kwa gate na nikitembea naye, akaniambia kuja. Nikamwambia mimi nimekuja huku, nimetumwa na Yesu Kristo Mathari kuombea wagonjwa walikuwa na kichaa. Yesu aondoe kichaa ama hiyo ugonjwa wa kiakili. Amen. Akaniuliza ati umesema? Nikamwambia ndio. Mtoto wako ako wapi? Akaniambia ako ward 20. Aliniambia ward 5 female 20. Na nikaenda naye akiniambia hizi zote. Wewe kama unashiriki ama una intercede kwa madhabahu ama kanisa Iko na haina nguvu, itabakia hauna. Kama iko sawa, kwa nini kichaa kinaingia mtoto wake? Si kinafaa kifunike au watu na uhai. Amen.
Amen.
Tukaenda pale, ule mtoto alipona, sikudanganya, ukweli. Na akanitafuta kwa simu, na mimi nilikuwa nimeambiwa na Mungu hakuna kupea mtu simu, namba ya simu, sikumpatia. Alinitafuta sababu nilirudi pale mara hiyo wiki yote ilitumwa hapo, hiyo wiki ikifuata nikatolewa hapo, nikatuma Kenyatta, nikatuma Mama Lucy na nikarudishwa tena Mathare. Kabla nitoke hapo hiyo wiki, umama alitafuta na alikuwa anatafuta kupitia kwa watchman wako. Amen.
Amen.
Na wale watu wanauza, kuna watu walikuwa wanauza nguo pale katika kwa hiyo wall nje ya gate. Ule pastor anavanga nguo ya white amekuja, alikuwa anavaa white kitambo ukweli. Amen.
Amen.
Na mshipi ya red. Hivyo ndio alikuwa anauliza. Sababu mimi sijaimwambia, nilimwambia sasa hata nikikwambia jina nikwambie kanisa iko wapi, haisaidii. Mimi nipeleke kwa mgonjwa wako. Siku hiyo tu na akaenda akaambia yule nurse, huyo sio pastor, sababu hawataki sisi huko. Sijui kwa nini. Ambako wewe ukiwa mkubwa huko mkubwa, maroho itaingia tu huyo nurse mara moja tu, ama ingie watchman upite hapa. Si inamuingia? Si roho ni roho. Inajua nikiingia hapo na ule inajua kupima. Hakuna roho ijui kupima. Amen. Inajua huyu akikuja huku, hapana, tumepigwa. Wazimu watu watapona hapa. Na hiyo ndio roho inatawala hapo. Sasa inaingia tu watchman, unakatazwa kupita. Inaweza ingia soja, ingie yule mwingine huko na huko, ukiingia huko nafungiwa tu upiti. Na unaona wengine walikipita wamebeba Biblia mzuri sana na wamebeba kibeti na kipochi. Wamebeba suti, wamevaa suti na wanaingia na wanaenda kuombea watu tu. Na wewe unakatazwa. Kwa nini? Sikupenda kwa ule mtu mwanadamu. Amen. Ambaye amekukwambia usipite. Sikupenda kwake. Roho ya hapo inatawala hapo, imeona na imejua ya kwamba jamani, huyu akipita, wacheni hao wengine wapite, hawatutishini wa upande wa kwetu. Nikipita hapo mimi jamani, nilienda huko wiki ya kwanza, ya pili, hakuna kuingia Mathare. Amen.
Amen.
Lakini nilikanyanga Mathare hivi, walipona tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipoenda pale, mtoto wake alikuwa amefungiwa kwa hiyo chumba. Akaniambia mtoto wake alitoroka akiwa na 16 years nyumbani, akakuja Nairobi. Next hapo imuona ameitiwa, akaambiwa kwa Mathare. Hiyo ilikuwa mara ya pili kukuja kuona mtoto, na ako kwa hiyo chumba akivishwa nguo anararua zote, akaina nguo. Msichana wa 17 years, uchungu na hajasoma, uchungu sana. Nikanena na ule mama na nilipomaliza kuombea ule mtoto, wote wakawa wako hapo, na nikawekelea tu mkono wangu tu, na nguvu zikinitoka huwa nasema ya kwamba huwa nasikia zimenitoka. Amen.
Amen.
Nasikianga zimenitoka, zimeingia mtu. Nikamwombea na nikatoka na nikaenda, nikatoka tu na hiyo saa 11 tukaenda. Kesho yake alinipigia simu, uko wapi? Nikamwambia mimi leo sikuji Mathare. Umetuma wapi jamani, nitakupata vipi? Kwa nini? Mimi nilipigiwa simu usiku nikaambia, alikuwa anaitwa Juliana. Nikaambiwa Juliana amekubali kuvaa nguo, ametulia. Nikamwambia nilijua ile kitu nilifanya. Si nilikwambia Yesu ndiye anaponya mama. Amini Mungu hivyo. Wewe unajua vile nimefast 40 days. Alikuwa fast 40 days. Amekauka, hizi zimetoka wache. Amefast. Lakini una fast na uko dry. Nothing. Kwa nini? Wewe unafastia, unafasti na hujui fasting ni nini. Amen. Unafasti kwa madhabahu iko dry, itakupatia ukavu tu. Utapata ukavu, hakuna kitu. Pale Mungu akosikia. Hata hiyo fasting ni nzuri sana, unakuwa karibu na Mungu na unapata that power. Amen.
Amen.
Lakini kama uko hapa wewe fast siku 10, si utakufa hapa nikuzike. Siwezi kubali. Amen.
Amen.
Zingine ni zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zingine ni zangu tu. Ndio sababu mimi huwa nabeba na wabeba. Amen.
Amen.
Na wabeba na wafunika kwa mabawa yangu. Mishale ikitupwa ni kwangu kwanza, ni muwe salama kule nyuma. Amen.
Amen.
Usiku niliota huyu mtu. Usiku kuota niliona. Amen.
Amen.
Wewe unatafutwa na marafiki zako. Tena wanakutafuta marafiki.
Hapo dakika 2 akakupiga. Nikawacha akupige kwanza ndio ujue. Huwa nasema kwamba sasa hii nakulea tough. Amen. Nakulea very tough. Sikulei kwa upole. Ukaniangalia za ile umekamatwa, ukaniangalia ukakumbuka nilikuwa nakwambia utoke hapo kwa nini? Nikakuja hapo nikakung'oa hapo. Nikamalizana na hiyo roho kupitia kwa marafiki, a friend. Rafiki ambao unampenda tu. Unataka kumwacha. Yesu Kristo huwa anasema kwamba saa zingine aliniambia kwamba nimekulea kwa ugumu na kwa ukali. Wale ambao nitakupatia utawalea hivyo hivyo. Amen. Mimi nimelelewa kwa ugumu na kwa ukali sana na Mungu.
Amen.
Mungu hacheki na mimi wala kunipembeleza. Ndio niwe jinsi nilivyo. Amen. Sababu ukiambiwa na Mungu una fast siku 12.
Amen.
Dry, utoki au uoni yoyote. Uko hapo, uko hapo kwa madhabahu hapo na Mungu. 12 days dry. Hiyo si ni ukali na si ni ugumu, lakini nikasikia sauti ya Mungu, nikatii na nikafanya. Nikakuwa kitu kingine tu. Namaliza siku nakula tena enjoy chakula siku 3 ya 4, another fasting 7 days dry. Utoki uongee na mtu, kaa hapa na mimi nikutengeneze. Tengeneze wewe uwe jinsi ulivyo. Hapo ndipo nilikuwa naambiwa hizi sura, huwa nasema ya kwamba jamani, sura zangu hubadilika. Msiogope mimi, si nabadilishanga sura yangu itegemea niko napigana na roho gani. Amen.
Amen.
Niko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikija na niko na sura nyingine nzuri tu, nzuri kushinda hii tamu ya Yesu. Amen.
Amen.
Niko na sura nyingi, sura zangu ni kama, niko na sura zimepita 7, 10, sura zangu zinaelekea 12. Zinabadilikanga tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti zangu pia hubadilika hivyo hivyo. Naweza kuja na sauti nyingine useme ni yeye. Ni yeye. Ni mimi tu. Kwani si Yesu aliniombea hizi vitu zote zote wakati nilikuwa hapo hizi siku 12, kwani nilikuwa nafanya nini hapo? Siku 7 kwani nilikuwa nafanya nini pale? Siku 10 nilikuwa nafanya nini hapo? Siku 5. Hizi nambari za Mungu zote 5, 7, 10, 12, 3, 2, 8, 9. Hizi nambari zote si Mungu alikuwa ananifundisha, anitengeneza. Amen.
Amen.
Ndio nikue vile nilivyo. Hivyo wanasema ya kwamba mimi nikiona mchawi na majamani, mimi mchawi akikuja kwako anaonanga mimi na anionangi na hii sura, naonanga na sura ingine ya kutishia huyo kumalizana na mchawi. Majini ikija kwako na wewe ni mtoto wa madhabahu haya, nimekuja kwa ajili ya hiyo, nimevaa hiyo sura ya hiyo. Amen.
Amen.
Hiyo ingine ni huko kubwa kwa mkubwa wao huko kuzimu. Mimi nikienda kuzimu, kwani mimi naenda na hii sura? Jamani, niko na sura ya kupigana na anga ya baharini, anga ya milima, anga zote na wakuu wote wa anga. Ni sura zangu inategemeanga ni wapi niko. Amen.
Amen.
Mwingine nilimwambia hivyo akaniambia, ah, wewe acha mchezo. Nikamwambia wewe ni vile wewe ni mtu wa Mungu, otherwise ningekwambia si uende ujaribu mimi unione hapo na sura ile utaona. Amen.
Amen.
Mchawi akikuja kwako na wewe ni mtoto wa madhabahu haya, nimekulea mimi, nimekujua, madhabahu imekujua. Jamani, wanasema madhabahu inajua watoto wake. Madhabahu ndio hujitwalia watoto. Mnaweza kuwa watu wamejaa kutoka pale, wamejaa hapa, lakini kuna watu wenye ni few ambao madhabahu ishajitwalia, imejipatanisha na wao. Amen.
Amen.
Kuna mwingine tumeshiriki naye karibia mwaka, lakini juzi ndio madhabahu imejiidentify na ule mtu. Juzi hata ijakaa wiki mbili. Lakini mtoto wake madhabahu ilijiidentify na ule mtoto mara moja hivi. Kwa nini? Umeamini madhabahu kiwango gani? Amen.
Amen.
Umeamini kiwango gani? Ule mtoto akitolea Mungu dhabihu hapa inatimianga. Na yule hajawahi hata jaribu kutoa hiyo dhabihu hata siku moja. Nikamwambia mama, hauna hiyo, patia huyu mtoto huyu aandike hiyo hata sacrifice na itatimia. Akampatia tu akaweka hapa. Wakifika nyumbani imetimia. Imani yako kwa madhabahu ya Mungu ni nini? Amen.
Amen.
Jamani, Mungu wa mbinguni atubariki sote. Jamani, tusiende sana.
Amen.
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 Mungu wa mbinguni abariki na muwe kama Yusufu. Amen. Muwe na nyota nzuri kama Yusufu tu.
Amen.
Waje wawainamie chini ya nyayo zenu na msije mkakosa kuwasamehe. Amen.
Amen.
Baraka za Mungu wakati nyota zenu zitaanza kung'aa, Mungu akiwapatia kwenye madhabahu yake haya, jamani, msije mkakosa kuwasamehe. Yusufu aliwasamehe. Amen.
Amen.
Akaulizana, jamani, si ni yeye?
Zangu mimi. Hamwezi mkanikumbuka mimi Yusufu, mlinikataa mkaniuza nikikawe mtumwa. Lakini waliposikia akaja kufika kiwango hapa, amewasaidia, amewapa chakula, wameenda, amewaambia nileteeni huyo ndugu yenu, na kama msipomleta mtafungwa. Kwa nini alikuwa anawafanyia hivyo? Kwani si una exercise mamlaka yako pia? Amen. Kuna mahali pia huwa na exercise mzuri sana kiroho. Kwa hivyo kimwili nakuja. Amen.
Amen.
Vile nilivyo tu. Kuna watu naweza niache kufikiria. Kuna watu nikifikiria tu wanakuja hapa. Hapa tu. Naingia hapa ama namuona ako huko ama mwingine hapa kwa madhabahu. Watu tu. Mimi nawajua. Amen.
Amen.
Si kiroho imefika hapo hiyo kiwango. Kiroho niko hapo. Naweza fanya hivyo kiroho, kimwili itatimia tu hapa hapa chini ya jua. Kimwili itatimia, ngojeni. Amen.
Amen.
Mwanadamu anasema kwamba usijiinue. Neema Yesu ndiyo peana na anapeana kwa yule ampendaye yeye. Asifiwe Yesu.
Amen.
Yeye tu yule ampendaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa amekuinua kutoka kwenye tope na mavumbi, anaweza pia kakushusha hapo chini tu. Hapo chini. Jishushe mbele za Yesu Kristo, mtumikie yeye tu. Kumbuka niko kutoa. Amen.
Amen.
Yeye huinua na yeye hushusha wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akainua kutoka kwenye tope na mavumbi na uchafu, na akaweka dhahabu yake, na akainua na akaketisha na wakuu tu. Amen. Hapo juu tu. Hautajua vile itaenda. Wewe si wewe mwamuzi. Amen. Si wewe mwamuzi.
Amen.
Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ilivyo wanasema ya kwamba jamani, kiwango hiki. Na mimi vile usema ni kwamba jamani, nikaambia Mungu, vile Mungu wewe unikumbatia kwa mkono wako na kunipenda kwa ajili ya kukutii na kufanya kazi yako Yesu. Jamani, nahitimie kwa watu yoyote yule ambaye anajipatanisha na madhabahu haya yako. Amen.
Amen.
Na itimie kwao vile vile, wapate hicho kibali, wakubalike vile vile na waume wao, wakubalike vile vile na watoto wao wabadilishwe na huyu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Vile mwingine hapa alishuhudia kwamba mwanawe alikuwa anavuta bangi, jamani, kutumia damu ya Yesu Kristo akambeba akampelekea yule mtoto, ameacha kuvuta bangi. Kwani hiyo bangi si ni roho? Amen.
Amen.
Na damu ya Yesu ikiingia ndani ya ule mtu inaondoa ule uchafu, kazi yake inaondoa uchafu tu. Amen. Na inaweka wema, roho nzuri.
Amen.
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 Mungu wa mbinguni awabariki. Tufikie hapo, siendi leo sana. Kuhusu nyota. Amen.
Amen.
Nyota ikiwa ndani yako, iko ndani yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Na nyota hupatikana kwa madhabahu mazuri pahali Yesu ako.
Amen.
Nyota haipatikani popote kulingana na mawazo ya mwanadamu. Haipatikani popote pale. Simshasikia kwamba wachawi wanapeana nyota, si ni ukweli? Ukweli wanapeana. Wanatoa hizi nyota wapi? Mchawi ana uwezo, shetani ana nyota ambaye ndio mkuu wao. Amen.
Amen.
Hana hata moja. Na huu sema ya kwamba shetani ana chochote, lakini yeye ulimwengu unatawaliwa vile vile na yeye tu. Yaani inakaa ni kama ako na vyote. Amen. Lakini ana chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ambayo kitu kinaitwa star. Star inapeanwa na Mungu peke yake. Watoto ambao wanasema ya kwamba wako kwenye madhabahu haya, wote wako na nyota. Vitu ambavyo viko kwenye madhabahu haya vyote viko na nyota. Ushuka na nyota imehang juu yake. Ushushwa na Mungu na zinang'aa, ziko na star juu yake. Kwani shetani akisema ya kwamba jamani, ukiniambia kwamba nguvu za giza kuna nyota huko, nitakwambia hivi ya kwamba jamani, Mungu alipotenga madhabahu aliniambia kitu kimoja akinifundisha ya kwamba madhabahu haya haipendi wachawi, haipendi vitu vitatu. Ikaniambia, nikamuuliza Yesu ni gani? Akaniambia madhabahu haya hayake haitaki wachawi, haipendi waganga na haipendi mpango wa kando. Kwa nini mpango wa kando jamani sio mchawi? Akaniambia mpango wa kando ni sawa na mchawi, ana huruma.
Mume wako awache, wewe unateseka na unateseka na watoto wako hawasomi na walikuwa werevu na hawaendi shule na hawavai nguo na wanalala kwa street. Mpango kando. Ni sawa na mchawi. Ana huruma. Amen. Wakati unasikia mchawi anapea mtu nyota. Si unasikianga mtu anaenda kwa mchawi alafu anafanikiwa. Ukweli? Mchawi anatengeneza biashara yake. Na ataendanga huko. Nishasikia mwingine akisema natafuta mtu. Natafuta mtu wewe. Niliambiwa mtu fulani mahali nimeenda lakini napima huyo kwanza, natafuta mtu mzuri. Aje anitengenezee biashara, atengeneze nyumba yangu, atengeneze boma yangu, atengeneze watoto wangu. Mtoto wangu akienda shule unampelekanga wapi? Ikiwa wao wanajua kuchukua mtoto wake kwanza ampeleke kwa mganga wake, amtengeneze madhabahuni pa uganga, alafu aende shule na atapita. Ndio wanasema ya kwamba watu wa ulimwengu ama ambao hawajaokoka wanatushinda madhabahuni. Amen.
Amen.
Wanatushinda vipi madhabahuni? Wanajua kwenda kwa waganga na wachawi, na sisi ambao tuko kanisani tunajua kwenda kuhubiri Yesu Kristo, kutumika, na unatumika madhabahu yenye haina nguvu. Na ndio unaona ya kwamba wewe ni mshirika wa kanisa, wewe ni mama wa kanisa na ni mzee wa kanisa, na unameza dawa za pressure iko hapo na uko na kansa. Na mtu ambaye aendi kanisa ama hata anakuja anakaa kiti ya mwisho kule, anaenda kanisani kwa sababu ni siku ya Sunday, anakushinda angojeki. Sikia, watoto wake wanaenda kazini, yeye kazi yake inafanikiwa, biashara iko na pesa. Kwa nini? Si anaenda kwa madhabahu yake ya uchawi na uganga yenye nguvu, anatengenezwa huko vizuri. Na wewe utakojeka, atakufilisisha. Akitaka hiyo ndoa yako ataivunja. Mpango wa kando, kwa nini anachukuanga? Kwa nini watu wengi wanashiriki wako makanisani na ndoa zao hakuna? Swali nzuri niulize, kwa nini wengine ni wachungaji? Amen. Hakuna, hakuna, hakuna. Ukweli ndio. Kwa nini? Mpango wa kando ako pale nje, anajua kwenda kwa mchawi, ako na mganga wake mwenye nguvu tu, anajua kwamba madhabahu pale anataka kutoa pako na nguvu, na akitishwa 70,000 atatoa hiyo 7,000. 7,000 atatoa, akitishwa hata 70,000 atatoa, kwa sababu anajua atapata. Amen. Kwani sio ni mchawi na si ako na nguvu, ako kama madhabahu, si ako na nguvu zake tu za giza. Kwani wewe unaenda kuombewa huko na unashinda ukililia Mungu? Mchungaji anakuambia tufunge tuombe mume wako arudi. Mnafunga na mkiomba, jamani, usikia yeye anakula. Anakula, wewe unakauka hapo ukiomba, unaomba, unaomba, lakini anakulanga huko kwake. Sikia. Na hata akiomba, akifunga, hata aombe siku 7, hata siku 40 days, na hakuna Mungu hapo. Jamani, yule huwa anamchekelea, huwa anamuona, yule mganga anamuona, alafu anamcheka kweli. Si anajua anakauka, hakuna kitu, hakuna. Kama iko, iko. Amen.
Amen.
Na waganga na wachawi, sikia. Mimi vile nilivyo, nilianza kukutana na waganga na wachawi lini? Jamani, mwezi wa pili, niulize hii Nairobi, unajua hakuna pastor sijui na hakuna si pastor mwenye sijui wanaendanga wapi. Nguvu zao wanatoa wapi? Ukweli hakuna hata mmoja sijui. Hakuna hata mmoja. Najua yote. Amen.
Amen.
Si Yesu lazima wakati madhabahu ilianza kutawala Nairobi, si lazima, si mimi ndio natawala. Jamani, nitakosa aje kunionyesha? Alinionyesha njoo wote. Ukiniuliza wengine ni vile niko hapa. Niko hapa, sitaki kusema. Sikia. Wengine unaona ni gari mtu anaendesha na ni mchungaji. Ukweli sio gari. They are hey. Hey. Na watu wamejaa pale, imejaa, imejaa na ni kubwa, imejaa. Imejaa. Sikia. Anaenda wapi? Anapewa nguvu. Anakuja hapa, unasikia pokeeni neemeni. Hivi wanasema nini? Mpone, amen. Utapona hapo, lakini ukifika nyumbani mume wako ameenda nje. Utapona hapo, lakini ukienda hapo kwa njia unapendwa na wanaume kama 20, 20 nikupeleka out. Hiyo roho imetoka hapo. Amen. Huwa saa ile anaenda anapewa nguvu akuje kuongoza hii kanisa. Wakuwa anainuka mikono, watu wanaanguka anguka juu amepona, anaachilia hiyo roho. Amen.
Na pahali ameenda kupewa nguvu, si huwa nao wanamuuliza, na sisi tukikupatia hizi nguvu, na wewe utatupatia nini? Amen. Si lazima kuna kitu anataka. Atawaambia kwamba jamani, mnataka nini? Roho, tunataka kutawala hao watu. Alafu anasema mnataka kutawala ni sawa, lakini nyinyi mnipatie ile mimi nataka fame. Kitu kinaitwa fame. Fame ni ile yani wewe unataka kukua, wewe ndiwe mzee. Amen. Unakuwa kwa mzee, lakini watu wanapa wanaungua, wanateseka, ajali, mauti, talaka, watu wanatatizika, bangi imejaa kanisani. Sikia, usherati umejaa, ndoa zinavunjika kanisani, na wewe ni mchungaji. Sikia wewe, sababu gani? Sikia, wakati alienda akapewa nguvu, akuje kuwa na anasema watu mpone, na watu unaona wanaanguka anguka, si ndio? Hiyo si roho wa Mungu ako pale, hakuna. Kuku amepewa hizo nguvu, nao wamemwambia na sisi utatupatia nini? Wanamwambia fanyeni vile mnataka, ni hao wataachilia roho huko, uzinzi, usherati, talaka. Hiyo kanisa itakuwa imejaa kutoka hapa, imeshika Korompoi nzima. Lakini sikia, kusema ukweli, hautapata mtu ako na amani, ako na ndoa, ako na uzima, ako na afya. Hakuna. Watu wanakuwa ni watu wa kwenda hospitalini, wanazika vijana wameingia kwa bangi ambao wanashiriki pale, ni matatizo na ni vilio, na hawajui hiyo, hawataona hiyo. Mwanadamu anafungwa kwa hiyo na maroho. Amen. Wasione hiyo, waone kanisani kwetu watu wanapona. Unapona hapa na ukifika nyumbani, sikudanganyi, unapigwa sasa na kansa. Ulikuwa na shida ya kitu inakaa boil, inalipuka inakuwa kidonda na kipona. Muite huko, atakuja kanisani, atakuja hospitali kukuombea, na anakuombea na hana hizo nguvu. Akipewa hizi nguvu anapeana nini? Niliona hayo yote jamani, watu wa Nairobi msinichukie. Nairobi hii yote, na si Nairobi, nilianza na Nairobi kwanza, nilianzia pahali nilikuwa Lang'ata, ikizunguka Nairobi, Kitengela, then Kenya. Amen. Hakuna mchungaji sijui na nguvu zake ziko wapi na anatoshana na nani, na ule wa Mungu najua huyu ni wa Mungu. Amen. Na wa Mungu si wengi kusema ukweli, ni hadimu sana, ni wachache sana, na sio tu Kenya, ulimwenguni. Pale Mungu ako na ndiye ananena na ndiye anaponya watu pale, unatafuta haipatikani haraka. Iko wapi na wapi? Sikwambii, najua. Amen. Mengi hakuna Mungu huko. Na wakati alikuwa ananionyesha haya, nikamuuliza Mungu, jamani, si wewe? Akaniambia, mtoto wangu hata simjui na siko hapo, na sio mimi ninaponya, ni hawa ndio wanaponya. Maroho ni falme gani inatawala hapo? Na ni makanisa na imejaa hivyo, na watu hawajui, lakini wanazika hivyo. Usherati umejaa hapo hivyo hivyo. Mchungaji ako na mke wake pale, na akitoka ako na mwingi ule msichana pale, na ule msichana anasimamia kwaya ako na yeye, na yule mwingine pale nyuma Asha ako na yeye tu, na utajua wakija wanajipaka mafuta, wanakaa vizuri. Hii macho hii isikutane na wewe mchungaji, sitakuaibisha, lakini nitakwambia tu, wacha hiyo. Amen. Wacha hiyo, unaumiza watu. Amen. Inaumizi yeye, yeye anajui, yeye anataka fame, pesa, jina. Lakini wale watu wanakujanga, wanaingia, wanaketi pale hivyo, au ndio wanaumizwa na wao maroho. Mwingine mpata Kenyatta, ako na madawa hapa ya mauti, pressure, na mfuko mwingine ameweka Biblia ndani. Tukaongea tukaongea, baadaye nikamwambia jamani, sababu kuna watu ambao akikuangalia tu hivi anaona wewe ni mama, mama hafai kuhubiri. Nilimwona anaelekea, kwa sababu mimi sisikii ile kitu ananiambia, nasikia ile imebaki hapo kwa moyo wake. Amen. Nikamwambia sikia ndugu yangu, hebu toa kitu umeweka mfuko. Akaniambia kwa nini nitoe? Nikamwambia toa, si uko na madawa? Toa. Akatoa za pressure. Nikamwambia wewe uko si uko na magonjwa ya mauti wewe? Mauti si mimi ni mgonjwa, ni namezanga hizi. Ulianza kumeza lini? Ah, hizi nimemeza miaka mingi. Na wewe ni mchungaji? Ndio, unakuja kuambia mgonjwa Kenyatta Ward 9 9 huko kwa private wing.
Akaniambia hapo ndiye alikuwa na mgonjwa, mshirika wake amepigiwa kuja kumuona. Amelaza mshirika, anamtegemea yeye mchungaji aende akamuombee, ampatie uhai, aishi. Na huyu mtu mwenyewe ako na mauti na ni pastor. Nikamwambia kama uko na hiyo dawa na ule mtu ako pale katika ile ghorofa pale juu ako na mauti, ndio imemweka hapo, ninaona unaenda kumpatia nini? Sinaenda kumwombea, atapona kweli? Si atapona? Sinaombeanga wanapona. Ukiwa na hizi dawa. Nikamwambia huyo Mungu wako amekufa. Huyo mtu tulikosana hapo vibaya sana, lakini baadaye tukasikilizana tu. Amen.
Amen.
Sababu mimi hautaniambia wewe ni mchungaji, unameza dawa za mauti na unaenda kuombea watu walio na mauti. Sikudanga. Wewe unawacha, wacha hiyo bwana, kaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hiyo, kaa nyumbani, wachana nao tu, si lazima ufanye. Vitu zingine ni neema ya Yesu Kristo anapeana na apeani kwa kila mtu. Amen. Apeani kwa kila mtu. Kuna amepatia hiyo neema na kuna ambaye amepatia huo uhai. Waachilie huo uhai kwa walio na mauti, wapone, waishi. Amen.
Amen.
Yule mtu tulikosana, ukweli tulikosana Kenyatta hapo. Tukingojea saa 8 watu ifike saa 11. Kwa hiyo kipindi hapo niende nikaone wagonjwa huko. Baadaye tukasikilizana tu. Lakini tuliposikilizana nikamwambia, jamani, unaona wewe ni unaona uko na madharau sana kwa watu. Aliambia uko na kiburi kama huyo mtu wenu wa Mombasa. Ambia mimi si yeye. Mimi unaona mimi, ongea na mimi. Si yeye ndiye amekufanya hivyo. Umejuaje niko na dawa? Amen. Nikamwambia usijali, nimeziona. Amen. Kwa hivyo nikamwambia kwamba tukasalimiana tu baadaye. Nikamwambia naomba Yesu anifanyie kitu kimoja nisikie vizuri. Akaniuliza ni nini? Nikamwambia naomba Mungu anitume kwa hiyo kanisa yako hapo nje, pale wewe una kanisa yako iko. Niambia kanisa yake iko mahali Kibera somewhere. Nikamwambia nataka mani Yesu Kristo anipeleke hapo nje. Mimi sina sikujangi na watu wengi, nakuja tu na spika yangu mimi peke yangu tu. Nisimame hapo tu karibu na kwako. Nitafunga hiyo kanisa yako na hutaipata mtu. Nitaifunga mimi. Yule mtu aliniangalia mara mbili akainamia chini, akaniangalia tena akainamia chini. Nikamwambia nitakuja. Ninaomba Mungu anitume hapo, sababu mimi sipeleki, siendi kwa mawazo yangu. Pale Mungu ananiambia toka, kuja nikuonyeshe pale utasimama, hapo ndio nitaenda kusimama. Nihubiri Yesu na niende. Nikamwambia Mungu akinileta tu hapo, hiyo kanisa yako nitaifunga. Huwezi kuwa unasababisha mauti kwa watu tu na unapiga kifua wewe ni pastor. Nitaifunga. Nilimwambia ule mtu hivyo. Na ni si mtu mdogo, ni mzee. Ni mtu amekomaa. Lakini kwa nini? Kilicho ndani yangu mimi ni kikubwa na ninajua ni kikubwa kiwango gani. Amen.
Amen.
Mwambia kwamba jamani, na iwe. Sasa Yesu hakunituma hapo. Alijua nitaifunga. Ningefunga hiyo kitu. Na imejaa watu, ni kubwa. Amen.
Amen.
Tulipatana, hatujaipatana tena. Ukweli sijaimuona tena. Amen.
Amen.
Mimi nasema kwamba Yesu akiweka kitu cha thamana ndani yako ameweka tu. Ameweka tu. Amen.
Amen.
Ameweka na kiko na kitafanya kazi vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tufikia ni mzuri, ni tamu, ni ya Yesu Kristo. Eh?
Amen.
Ni tamu na ni nzuri na ni ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufikie hapo jamani, watu wa Mungu, na Mungu akupatie kitu ambacho cha thamana na wewe pia ufurahie hiyo Yesu Kristo. Amen. Utembee kwa mamlaka ya madhabahu yako, utembee ukiona huu uzuri wa Yesu Kristo, utembee ukijua ya kwamba unakokanyanga, je, ni wapi? Madhabahu yako iko wapi? Madhabahu yako iko wapi? Ukitembea uko na huo ulinzi, uko nayo mamlaka ya kutembea na kulala kama mtoto mdogo, ukijua kwamba jamani, masaa ya kulala ni ya kulala, sio ya kuanza kuoteshwa ndoto chafu. Uishi maisha ya kujua ya kwamba ukienda kulala, wewe enda masaa ya kulala, sio masaa ya kukuja kulishwa vyakula na watu waliokufa. Sio masaa ya ukienda kulala maroho ya usiku inakuja, unaanza kunajisiwa na maroho ambao hujui ni nani huyu. Maroho yanakudharau kiwango ya kwamba wewe masaa ya kwenda kulala unaanza kufanya harusi na watu na uoni ni kina nani. Unafanyishwa harusi na mtu humjui, na atakuvisha pete na anakupenda na ni Roho. Mume wako hutaki, mume wako tena, mume wako hakutaki, talaka moja kwa moja na utasa unakuingia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pata madhabahu ya Yesu Kristo, dhahabu, dhamana. Amen.
Amen.
Nguvu. Wakati unaenda kulala, iwe ni kulala. Ukienda kuamuka, amuka. Ukienda kwenye biashara, enda kwenye biashara. Fanikiwa kimapato. Amen.
Amen.
Sio roho unatoka unaenda kazini na unaenda kulala. Nini inakupatia huo usingizi ukiingia kwa mlango yako ya kazi? Si anakungoja hapo. Hakuna mteja ataingia na ni kulala utalala, na ikifika jioni amuka, enda nyumbani. Kesho yake kuja tena biashara, fungua biashara. Hakuna mtu ataingia na ukiingia unapigwa tu na usingizi. Ukavu na kufilisika. Jua madhabahu yako, jipatanishe nayo tu, itakuwa inakusupply na nguvu tu. Amen. Na nguvu zake, na nguvu zake, na nguvu zake. Ukifungua biashara yako, jamani, wateja wataingia. Hakuna usingizi, hakuna kukauka, hakuna kukosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uuze, uuze, utoke jioni, nenda nyumbani jioni, kesho yake lala kama mtoto mdogo. Usilale na ndoto chafu, ukifunga macho zinaanza, unateseka usiku kucha na uko peke yako tu. Hata ule mpendaye mume wako unampenda sweetheart kabisa, amelala hapa lakini anang'orota, na wewe unaoteshwa na watu na hujui ni kina nani. Unakula vyakula na unakula na watu waliokufa, wengine hujui nani anakuletea nyama. Na wewe anasema nyama ya kiroho mimi nilikuwa nalishwa ni tamu. Hautaki kuacha hii chakula kinakuwa kizuri. Maroho. Amen.
Amen.
Nilikuwa nalishwa hizo nyama mimi. Na siachi, na inakuanga na soda hapo. Unaandaliwa na maroho vyakula. Answers zilikuwa zangu. Hii tumbo imemeza dawa za answers na iponi. Sababu si ni roho ambayo ninakula hivi vyakula, shida kiini chake ko answers za tumbo, alafu baadaye tumbo. Amen. Tumbo inaendea. Mwisho wake ni nini? Moja kwa moja utakuja kukuwa na kansa ya tumbo, stomach cancer. Inatoka wapi? Inatokana na hizi vyakula unaandaliwa. Wewe unakula jamani, unasikia ni tamu, ni maini. Lakini kwingine nilipewa maini choma. Mimi nimepitia hizi vitu, wewe hujapitia. Kama umepitia kuja hapa jamani, pia ukombolewe na Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Masaa ya kutoka uende kulala kwa kitanda chako, lala kama mtoto mdogo, usingizi ambao umetulia. Pumzika. Amen. Amuka asubuhi, nenda kazini, fanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maroho ina adabu. Bwana sema hivi. Shetani nikasema ana huruma, akikuamua kukupiga, anakupiga kwa nguvu, akutese vizuri. Lakini na wewe ukipata madhabahu mazuri, sikia. Wewe hakikisha pia na wewe uko salama salmini, umejikwama hapo kwa madhabahu, ikuondolee yote, ibakie historia. Akuwa anaona si yule alikuwa wetu, lakini hapatikani, ni moto unawaka tu, ulinzi. Amen. Tufikia hii ni ya ukweli. Tufikia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kipindi kingine tu. Amen. Leo inaamini kuna kipindi cha mahojiano. Nahoji mtu hapa kwa dakika kidogo.